Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 21, tukiwa tuko ndani ya msimu wa tatu, tukiwa tunauanzia hapa. Na tulipokuwa tumeishia katika msimu wa pili ni pale ambapo tulikuwa tuko upande wa Rais na Pendo. Walikuwa wanaendelea kujibizana msikilizaji, na Pendo alikuwa amemuuliza Rais kwamba mbona ulinidanganya? Rais akamuuliza nilikudanganya nini tena? Akasema wewe mbona umenipa simu yako ambayo ilikuwa inafuatilia ili kujua Matayo Mulumbi alipo? Rais akamwambia kwamba hapana, mimi sijafanya kitu kama hicho. Akasema je, wewe unamwamini Matayo Mulumbi? Akamwambia ni mtu pekee ambaye akiniambia lolote jambo nitamwamini. Hawezi kunidanganya, ni kweli kabisa kuna mtu watatu anafuatilia simu yako. This is weird. Hii ni simu ninayotumia kufanya mawasiliano na mengi ni asili. Siri kubwa sana. Sikuwa na hofu yoyote kuwasiliana na mtu yoyote nikiamini simu yangu ni salama. Kama hujatoa maelekezo simu yako kufuatiliwa, basi simu yako imedukuliwa Mheshimiwa Rais, na mtu au watu wanafuatilia mawasiliano yako. Hili limetokeaje? Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuambia wakati ule kwamba hauko salama. Watu wanakufuatilia kimya kimya bila wewe kujua. Hebu jiulize, wameanza lini kufuatilia mawasiliano yako? Katika kipindi chochote mambo gani ambayo walifanikiwa kuyapata ambayo wanaweza kuyatumia kukubomoa? Rais alinamisha kichwa akasikitika. Mheshimiwa Rais, kama mawasiliano ya kunitoa gerezani na kunileta hapo ulikuwa umeyafanya kwa kutumia simu hii hapa, tayari itakuwa inafahamika niko hapa. Usihofu kuhusu hilo. Uko hapo kwa kigezo cha usalama wa nchi. Nilipohusiana na mkuu wa gereza nilimwambia nataka kuzungumza na wewe mambo muhimu ya usalama wa nchi. Hilo la wewe kuwepo hapa alinipe shida. Kuna mambo mengine mazito zaidi ambayo atakuwa ameyapata. Oh my God. Mheshimiwa Rais, Apendo, unaweza kunisaidia kujua nani ambaye alidukua simu yangu? Mheshimiwa Rais, ujuzi huo sina, ila mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia katika swala hili ni Matayo Mulumbi. Matayo again. Ndio maana nilikwambia Mheshimiwa Rais kwamba Matayo sio mtu wa kumfanya kuwa adui. Anaweza kukusaidia sana kama utafanya maamuzi magumu ya kumfanya wewe rafiki yako. Naomba nitafakari hilo. Kwa sasa nahitaji usafiri niende nyumbani kwa Matayo Mulumbi nikachukue box langu. Tukawa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Rais alisemaje? Basi majibu yapo katika sehemu ya 21, tukiwa tunaanza msimu wa tatu wa simulizi yetu. Mtunzi wa simulizi ni Patrick Sike, director ni kutoka Simulizi Mix na ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na sehemu ya 21 tukiwa tumeanza sehemu ya kwanza ya msimu wa tatu. Mambo yalikuwa hivi. No, hautaenda huko, nitatuma mtu atakwenda kulichukua. Vipi kama ukitokomea huko na au ukionekanika na watu? Mheshimiwa Rais, siwezi kufanya hivyo. Sitaki kukuongezea matatizo. Kama huniamini, naomba niambatane na watu unaoamini ambao watanilinda nisitoroke. Hapo sawa. Rais alikuwa ameinuka akaenda kufungua mlango, akamuita Victor, akampa maelekezo ya kumpeleka Pendo kuchukua box nyumbani kwa Matayo. Tafadhali msimwache akashuka ndani ya gari. Huo mzigo apewe akiwa ndani ya gari. Rais alisisitiza. Pendo aliongozana na kina Victor akaelekea katika gari. Nimeshtuka mno kusikia simu yangu imedukuliwa. Mipango yote ya utengenezaji wa lile bomu nilipanga kwa kutumia simu hii. Mambo mengi ya siri kubwa sana nimeyapanga kwa kutumia hii simu. Huyu mtu anayefanya udukuzi huu kama ameanza zamani, basi atakuwa amepata mambo mengi sana ya siri ambayo yanaweza kutumika kunibomoa. Nitahakikisha nampata huyo mtu anayefanya hivi. Najua hayuko peke yake, hii ni kazi ya kundi la watu ambao malengo yao ni kunibomoa. Sikuwa na habari kama nipo katika vita kubwa. Nashukuru kwa kukutana na Pendo ambaye amenifumbua macho hadi nikafahamu haya. Kama sio yeye nisingejua kinachoendelea nyuma ya pazia. Ngoja alete huo ushahidi nithibitishe kwamba Don Kefa alikuwa na mpango wa kuniua. Sikulifahamu jambo hili. Sikufahamu kama Don Kefa hakutaka mimi niwe rais. Sasa nimeanza kuelewa kwa nini Don Kefa amekuwa akinipa hofu kubwa sana. Kila wakati amekuwa akinitolea vitisho kwamba ninaweza kuondolewa katika hii nafasi. Amenifanya kila ninapokuwa naiona simu yake mwili wangu unahisi baridi. Najilaumu sana kwa kutokutambua kama kuna jambo kubwa linaendelea nyuma ya pazia. Pendo atakuwa sahihi kwamba kukutana kwetu ni maongozi ya Mungu ili niweze kufahamu kile kinachoendelea. Kama nisingekutana naye haya yote nisingeyafahamu. Ninaapa kama kweli Don Kefa alikuwa na mpango wa kuniua, nitalipiza kisasi kibaya sana kwake na wale wote anaoshirikiana nao katika mpango wa kunibomoa mimi. Twende Max House msikilizaji. Gosugosu atamuona Mili. Alisema Matayo ambaye alikuwa anafuatilia kupitia kamera kile kilichokuwa kinaendelea katika chumba alimo Gosugosu na Mili. Siwezi kusikitika yule jamaa akiuawa. Amefanya ukatili mkubwa sana, alisema Ruby. Bado tunahitaji kuwafahamu washirika wake ni akina nani, alisema Matayo akiwa anatoka akakimbia kuelekea katika chumba alichokuwa na Mili. Alifungua mlango akaingia ndani. Gosugosu alikuwa amechafuka damu. Chumba kilitapakaa damu. Uso wa Mili haukutamanika. Ulikuwa umevimba na ulivuja damu sehemu mbalimbali.
Mkono wa Gosugosu ulikuwa umeshika kisu akijiandaa kuliondoa sikio la Namili. Imetosha, Matayo alimwambia Gosugosu aliyekuwa amerudisha kisu mezani alichokuwa nacho mkononi. Matayo alikuwa amefungua sanduku akachukua chupa iliyofanana na chupa ya utuli akampulizia Namili sehemu mbalimbali zilizokuwa zinavuja damu. Alikuwa amekatwa kidole kimoja katika kila mkono, huku sehemu mbalimbali za mwili wake zikiwa zimekatwa na kupelekea damu nyingi sana kumwagika. Dawa aliyopulizia Matayo iliuma na kumfanya Namili afumbe macho na kugumia kwa maumivu ndani yake ndani. Amesema chochote? Matayo alimuuliza Gosugosu. Hapana, hajasema chochote kile. Ni mara ya kwanza leo nakutana na mtu mgumu kama huyu. Sawa, tumwache kwanza aendelee kuugulia maumivu. Tutaendelea baadaye. Nenda kaoge utoe damu mwilini mwako, bado tuna mambo mengi sana ya kufanya. Gosugosu alimtazama Namili alafu akatoka. Namili, pumzika kwa sasa hivi, tutaendelea tena baadaye. Matayo alikuwa amegeuka ili aondoke, lakini kabla hajafika mlango alimsikia Namili akiwa ananong'ona. Unasemaje? Aliuliza Matayo huku akiwa anamsogelea ili aweze kumsikia vizuri. Unasemaje Namili? Kwa sauti ndogo sana Namili akasema, mnajisumbua, siwezi kuambia chochote kile. Sikiza Namili, huu ni mwanzo wa kifo chako. Utakufa taratibu kwa maumivu makali sana. Ulitamani kukutana na wote uliowafanyia ukatili waombe msamaha, lakini haitawezekana. Hatutakuwa kwa haraka, tunakwenda taratibu. Matayo alikuwa ametoka na kurudi ofisini. Namili ni kiumbe mgumu sana. Ameonyesha wazi yuko tayari kufa kuliko kuwataja washirika wake. Hajali hata kama familia yake itauawa. Tutamwacha kwanza, tutaendelea naye baadaye. Ngoja niendelee kupata maumivu, nimempulizia dawa ya kusaidia kuzuia damu isiendelee kumwagika katika majeraha yake. Kwa sasa hivi anahisi mwili wote unaungua moto. Dawa ile ikipulizwa mwilini utahisi kama vile umetupwa katika tanuru la moto. Kuna chochote kile umekipata kuhusu yule mtu wa tatu? Matayo alimuuliza Ruby. Tayari nimeshapata. Simu ya rais imeunganishwa na kompyuta ambayo iko hapa. Ruby alimuonyesha Matayo ramani. Ikulu? Matayo alishangaa. Ndio. Kompyuta iliyounganishwa na simu ya rais iko Ikulu. Matayo, nahisi ulifanyika mchezo akaunganishwa mtu wa tatu katika simu ya rais ili kukufuatilia na kujua mahali ulipo. Lakini wanajisumbua bure. Hata kama ungepokea ile simu, ambacho wangefanikiwa kukipata ilikuwa ni maongezi yako na Pendo, lakini wasingeweza kujua mahali ulipo. Tumewatangulia hatua kadhaa mbele. Ashukuriwe sana Mungu aliyekupa uwezo mkubwa sana wa kucheza na teknolojia. Mambo yote yanawezekana kwa sababu yako. Kama sio kwa programu hii uliyoitengeneza na kuiweka katika simu zetu, ingekuwa rahisi sana kwa hawa jamaa kujua mahala tulipo na kutuvamia, lakini kila wanapojaribu kutufuatilia kwa kutumia simu, wanakutana na kitu cha ajabu kabisa. Simu iliita mpigaji alikuwa ni Jacob Sanga. Jacob, alisema Matayo. Bosi, nimekupigia simu kukufahamisha kwamba tayari tumefika Dar es Salaam salama. Hivi sasa tunaelekea Coleman House kumpeleka huyu mgonjwa. Mgonjwa upo katika hali gani? Ametulia, hajaleta shida yote ile. Kazi nzuri Jacob. Vijana wamekwisha ondoka Arusha kurudi Dar. Nimewasiliana nao tayari wameshaondoka Arusha. Good. Wasiliana na Dr. Nadia ili afike mara moja hapo Coleman House. Mimi pia nakuja hapo. Sawa boss. Alisema Jacob na ukata simu. Mambo yanazidi kwenda vizuri. Kadius tayari ameshafika Dar es Salaam. Ninakwenda Coleman House kuangalia hali ya mgonjwa. Natumai kesho daktari bingwa wa magonjwa ya akili atafika na kutusaidia kumtibu Kadius. Gosugosu alikuwa ameingia akiwa tayari ameoga na kubadilisha mavazi. Gosugosu, naondoka, ninakwenda kumtazama Kadius tayari ameshafika Dar es Salaam. Hakikisha mahali hapa ni salama. Sawa Matayo, hakuna maelekezo yote kuhusu Namiri. Kwa sasa hivi tumwache aendelee kupata maumivu. Tutaendelea naye baadaye. Wale wanawake mle chumbani, watu wapumzike. Matayo alikuwa amekwenda katika chumba alimo Isabella akamfungua. Let's go. Waliingia katika gari la Matayo akaondoka. Unaendeleaje? Matayo alimuuliza Isabella. I'm okay. Sauti iliyotokea, lakini wakati mwingine usirudie kufanya kitu kama ulichotaka kukifanya. Tunapoanza misheni hakuna kuishia katikati na kuondoka. Tukiingia katika misheni lazima tuhakikishe kwamba tunaikamilisha. Jambo jingine, usijitangulize wewe mbele. Tanguliza nchi na ndugu zako wa Tanzania. Ndugu zako sio wale uliozaliwa nao tumbo moja tu. Watanzania wote ni ndugu zako. Ukilizingatia hilo litakusaidia katika kila misheni, utajua unafanya kwa ajili ya ndugu zako. Umenielewa? Nimekuelewa Matayo, and I'm sorry. Ulipita ukimya mfupi alafu Matayo akasema, nilikwambia kwamba tumefanikiwa kumpata mkuu wa SMU ambaye hamjawahi kumuona. Amenielezea mengi sana kuhusu SMU na ninashukuru hata wewe mwenyewe umekubali kwamba yote aliyosema yana ukweli. SMU ni mradi wa kundi dogo la watu na haipo kwa manufaa ya nchi, kwa hiyo ni moja kati ya idara ambayo tutahakikisha zinafutwa. Kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea siku sio nyingi hapa nchini. Ulipita ukimya mfupi alafu Matayo akasema, Namiri Yagobu yule kiongozi wa waasi ambaye mlikuwa mnamchunguza tumempata. Mmempata Namiri?
Ndio. Kwa msaada wa Priscilla tumefanikiwa kumpata. Yuko pale ndani. Tunaendelea kumhoji ili tuendelee kufahamu kwa kina mtandao wake wote anaoshirikiana nao. Namili alikuwa akiishi nyumbani kwa Kennedy, na kwa mujibu wa Kennedy anadai alipewa maelekezo na rais ya kumhifadhi Namili nyumbani kwake. Namili amejengewa nyumba maalum ya kuishi, anaishi maisha mazuri. Anapata kila anachokitaka. Wakati nchi za Afrika zikiendelea kumsaka bila mafanikio, kumbe Namili amejificha Tanzania, anaishi maisha mazuri. Tunachokitafuta kwa sasa hivi ni kuwafahamu watu anaoshirikiana nao ambao ndio wanaomweka hapa nchini. Amegoma kuwataja, tunaendelea kumfungua taratibu. Hilo ni jambo kubwa sana amelifanya Matayo. Tusingeweza kulifanikisha hilo bila msaada wa Priscilla. Ulipita ukimya, alafu Matayo akasema, misheni yetu pia inakwenda vizuri. Kadi yule mlinzi wa waziri mkuu aliyekuwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili kule Kilimanjaro tayari amefika Dar es Salaam. Amefanikiwa kumuondoa hospitali? Ndio. Tayari ameondolewa hospitali na leo amefika hapa Dar. Kumbe kazi kubwa imefanyika. Tunaendelea vizuri. Tumefika sehemu nzuri. Matayo akaendelea kumueleza Isabella hatua mbalimbali walizokuwa wamepiga katika misheni yao. Tuje upande wa Pendo. Rais akafahamishwa akaenda kuonana naye. Karibu tena. Umefanikiwa kulipata? Ndio Mheshimiwa Rais. Box lenyewe ni hili hapa. Sawa, bila kupoteza muda twende moja kwa moja katika swala letu la msingi. Nahitaji ushahidi wa kuthibitisha kwamba kweli kulikuwa na mpango wa kuniua. Sawa Mheshimiwa Rais. Pendo akafungua lile box na kutoa diski mweko. Hii diski ina kumbukumbu ya kamera ikiwaonyesha wale jamaa wakiingia ndani ya nyumba yangu. Kumbukumbu hii baada ya kuiweka katika diski nilifuta, hivyo hakuna mwingine yote aliyewahi kuiona. Naomba kama utajali nichukue kompyuta yangu na kucheza rekodi hiyo. Hakuna tatizo. Pendo kompyuta mpakato katika boksi akaichomeka katika umeme, akaiwasha, halafu akachomeka ile diski mweko, akaicheza rekodi ambayo alikuwa amehifadhi katika diski hiyo. Watu wawili, mwanamke na mwanaume, wakaonekanika wakiwa wanashuka katika gari wakielekea katika mlango mdogo wa geti. Yule mwanamke alikuwa ametoa kitu kama funguo akaingiza sehemu ya kitasa, akachomoa kitasa kikafunguka, akaufungua mlango akaingia ndani. Walikwenda moja kwa moja katika mlango wa kuingilia sebuleni. Anderson, una uhakika hakuna kamera hapa? Nina hofu pengine tukaonekana. Mwanamke alikuwa amesema, hakuna kamera, nimekwisha fanya uchunguzi wa kutosha, sijaona kamera hata moja. Anajiamini sana huyu mwanamke na ndio maana hajaweka kamera. Mwanaume akajibu kwa anafungua mlango. Karibu ndani. Mwanaume alisema, asante. Una uhakika kweli mwanamke wako amekwenda Morogoro? Ndiye amekwenda Morogoro, hawezi kunidanganya. Tusipoteze muda, twende katika chumba chake cha kulala, ndiko anakohifadhi nyaraka zake za siri. Rekodi ikaonyesha wakielekea katika mlango wa chumba cha kulala, wakafungua na kuingia ndani. Karibu hiki ndicho chumba chake cha kulala, kabati lile ndiko ambako anahifadhi nyaraka zake muhimu. Mwanamke alikuwa amekwenda katika kabati akawa amefungua, kulikuwa na drone ndani ya kabati, akaingiza ufunguo bandia akawa amefungua, alichukua faili lilokuwa liko juu kabisa. Faili linalohusiana na Edmund ili hapa. Alisema mwanaume akalifungua lile faili wakaanza kupitia nyaraka zilizokuwa ndani. Hii hapa ratiba ya ziara za Edmund wiki, alisema mwanaume. Walipitia ratiba ile halafu wakachukua ramani ya jiji la Dar es Salaam wakaanza kuipitia, na baada ya majadiliano mwanaume akawa amechukua simu akaitafuta namba akaipiga. Doni, tumeipata ratiba ya sehemu zote ambazo Edmund atatembelea wiki hii. Alinyamaza akamsikiliza mtu upande wa pili alafu akasema, Alhamisi usiku atakuwa na mahojiano na ya mubashara na kituo cha runinga cha UTV. Nimechagua mahali hapo kwa sababu ya urahisi wa kumdungua. Jengo la kituo hicho cha runinga linatizamana na Rosne Hotel. Ukiwa pale Rosne unaweza kutazama kile kinachoendelea ndani ya jengo la kituo hicho. Itakuwa rahisi sana kuweza kumdungua wakati akishuka garini kuingia ndani ya kituo na au wakati akitoka. Alinyamaza akamsikiliza mtu wa upande wa pili alafu akasema, fedha nimepokea Doni. Alinyamaza akasikiliza tena mtu ambaye alikuwa anaongea naye. Siwezi kuangusha Doni, hii ni taaluma yangu. Mtu wa upande wa pili alizungumza alafu Anderson naye akamsema, usihofu Doni, subiri matokeo. Alisema Anderson na kukata simu. Haraka haraka walipiga picha nyaraka zile mbalimbali zilizokuwemo katika lile faili alafu wakarudisha na kufunga kabati. Maya, tumemaliza zoezi. Kwa kuwa huyu mwanamke hawezi kurudi muda huu, hakuna sababu ya kwenda hotelini wakati nyumba ipo. Tumalize kila kitu hapa hapa. Hawezi kugundua kama ulikuja na mwanamke ndani. Hajanipa funguo ya nyumba yake, kwa hiyo hawezi kabisa katu kujua kama nimekuja hapa. Tufanye haraka haraka tuondoke. I'm not comfortable. Usiwe na hofu yoyote ile Maya. Usiwe na hofu yoyote ile Maya. Yule mwanamke nammiliki. Hana kauli yoyote kwangu. Hata kama kitukuta hapa tunafanya mapenzi, hana ubavu wa kunifanya chochote kile. Maandalizi ya mtanange yalianza mara moja, mashuka yote kitandani yalikuwa yametolewa, alafu mtanange ukaanza kupigwa. Raundi ya kwanza ilimalizika, wakapumzika kwa dakika kadhaa, kisha wakaingia katika raundi ya pili.
Mwanamke hakuonekanika kutaka raundi ya pili ya mtanange, lakini mwanaume akasisitiza, wakaingia raundi ya pili. Wakati raundi ya pili ikiendelea, mlango wa chumba ukafunguliwa, akaingia Pendo akiwa na bastola iliyofungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Anderson na mwanamke wakakurupuka. Anderson alikuwa kutaka kuiwahi bastola yake aliyokuwa ameiweka mezani, lakini Pendo akawahi kumtandika risasi, akaanguka na kufariki pale pale. Mwanamke alichanganyikiwa, akapiga magoti na kumuomba Pendo asimuue. Nataka uniambie ukweli wote kuhusu nyinyi akina nani na nini mmekuja kukitafuta ndani ya chumba changu. Ukiniambia ukweli nitakusamehe. Pendo alimwambia, nimetumwa na Don Kefa kumletea Anderson pesa. Don Kefa ni nani? Ni bosi wetu. Tunafanya kazi kwake. Umemletea Anderson pesa nini? Kwa ajili ya maandalizi ya kazi aliyompa ifanye. Kazi gani? Ya kumuua mgombea urais. Mgombea urais yupi? Edmund. Kwani anataka Edmund auawe? Sifahamu dada, sifahamu sababu. Anderson ni nani hadi akapewa kazi hiyo ya kumuua mgombea urais? Anderson aliwahi kufanya kazi katika kikundi kimoja cha ulinzi huko nje ya nchi. Baada ya kupata fedha akarudi nchini. Amekuwa akikodishwa sehemu mbalimbali kufanya mauaji ya kimya kimya. Hapa chumbani kwangu mmekuja kufuata nini? Tumekuja kutafuta nyaraka zinazohusiana na huyo mgombea urais. Baada ya mahojiano hayo, Pendo alimchapa risasi yule mwanamke. Rekodi ikaishia hapo. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mheshimiwa Rais. Nilimwahidi kumsamehe yule mwanamke kama angeniambia ukweli, lakini nilishindwa kumsamehe kwa sababu angekwenda kupeleka taarifa kwa bosi wake Don Kefa. Pendo, hakuna haja ya kuendelea zaidi. Rekodi inatosha kabisa kuthibitisha kwamba kila kitu ulichoniambia ni cha ukweli. Asante Pendo. Asante sana kwa kuyaokoa maisha yangu. Asante kwa kunifumbua macho. Nakubaliana sasa na ile kauli yako kwamba ni mpango wa Mungu mimi na wewe tukutane ili niweze kuyafahamu haya. Kama tusingekutana leo nisingejua kama ninao maadui wakubwa nyuma yangu. Rais Edmund alisikitika sana. Mheshimiwa Rais, nimethibitisha kile ulichokitaji nikithibitishe. Ni zamu yako kufanya maamuzi. Siko tayari kuwapa nafasi ya jamaa ya kufanikisha mipango yao. Nitafuata ushauri wako. Nitapambana nao. Mheshimiwa Rais, hii vita huwezi kupambana mwenyewe. Unahitaji watu wa kushirikiana nao. Mtu muhimu kabisa ambaye unapaswa kushirikiana naye katika haya mapambano ni Matayo Mulumbi. Ukitaka kushinda hii vita lazima ushirikiane naye. Na ili ukubali kushirikiana naye lazima uwe tayari kuwasaliti wenzako. Wazamishe wenzako ili wewe ubaki salama. Uko tayari kwa hilo? Ilipita dakika moja, rais akatafakari alafu akasema, chukua simu mpigie simu Matayo Mulumbi. Mwambie nahitaji kuonana naye. Mheshimiwa Rais, hayo ni maamuzi sahihi kabisa, lakini kabla sijampigia Matayo Mulumbi nataka nitoe angalizo. Nitafanya kila niwezalo kumshawishi Matayo Mulumbi akubali kukutana nawe, lakini kama ukidanganya ukatengeneza mtego ili kumkamata Matayo Mulumbi, basi utakuwa ni mwisho wetu sote. Naomba ulifahamu hilo. Kama hauna dhamira ya dhati ya kukutana na Matayo Mulumbi, nisimpigie simu. Please call him. Akimaanisha kwamba mpigie tafadhali. Nahitaji sana kuonana naye. Pendo alimtazama rais kwa makini ili kujiridhisha kama kweli alikuwa na nia ya dhati kuonana na Matayo. Pendo, nakuhakikishia nahitaji kuonana na Matayo Mulumbi leo. Mpigie simu, zungumza naye. Hakuna chochote kitakachomtokea na kuhakikishia hilo. Sawa. Pendo akachukua simu akampigia Matayo. Twende Malcolm House, msikilizaji. Karibu bosi. Jacob alikaribisha Matayo baada ya kushuka katika gari. Asante Jacob kwa kazi kubwa mlioifanya. Usijali bosi. Ni wajibu wetu kutekeleza kwa ufanisi maelekezo yote tunayotupatia. Mission ilikwenda vizuri kama tulivyokuwa nimeelekeza Simoni na hakukuwa na tatizo lolote lile. Kila kitu kilikwenda kama tulivyokuwa tumekipanga, hakukuwa na mkwamo wote ule. Tunamshukuru pia yule rafiki yako wa Arusha Patrick CK. Alitupokea vizuri tukalala pale na leo akatusaidia tukapata mahali ambako helikopta imetua na tukampakia mgonjwa na kuondoka kurudi Dar es Salaam. Vijana hivi sasa hivi wako safarini wanarudi Dar es Salaam. Thank you once again. Mgonjwa hali yake ikoje? Anaendelea vizuri, alizinduka tukiwa tupo angani wakati tukiwa tumekaribia sana kutua Dar. Hata hivyo amekuwa mtulivu, hajaongea chochote kile hadi tulipokuwa tumemfikisha hapa ndani. Dr. Nadia tayari amefika? Ndio amefika. Good. Jacob alikuwa amefungua mlango wa kuingilia ndani, wakaingia sebuleni ambako alikutana na Dr. Nadia akiwa ametokea chumbani. Ndiyo, asante kwa kufika kwa haraka. Vipi yule mgonjwa wetu wa awali anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Hadi naondoka mifumo yote ilikuwa inafanya kazi vizuri. Nimwache Dr. Zakayo akiendelea kumwangalia, mimi nikakimbia hapa mara moja kama ulivyonitaka. Kwa sasa hivi anaweza kuzungumza. Alimuulizia mke wake pamoja na wewe, nikamwambia kwamba asihofu, atawaona nyote pale nafasi itakapowaruhusu. Sawa, nikitoka hapa nitapita kumtizama. Asante kwa kazi kubwa uliyoifanya.
Alisema Matayo huku akiwa anaketi sofani. Huyu mgonjwa wetu mpya umekwisha mtizama? Ndio boss. Anaendeleaje? Nimempima joto la mwili liko sawa sawa. Mapigo ya moyo yanakwenda vizuri. Hadi sasa hivi sijagundua tatizo na ndio maana nimeona nikusubiri ili uje unifahamishe nini hasa tatizo lake ili tuanze kushughulikia hilo swala. Asante Daktari Nadia, nitaka uje hapa umchunguze kama ana homa au tatizo jingine lolote ambalo ungeweza kuligundua. Huyu mgonjwa ana matatizo ya akili. Tumemtoa katika hospitali ya wagonjwa wa akili iliyopo mkoani Kilimanjaro. Subiri kidogo boss. Unasema yule jamaa ni mgonjwa wa akili? Dr. Nadia akawa ameuliza akionekana kushangaa. Ndio. Alikuwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili mkoani Kilimanjaro. Mbona anaonekana ni mzima? Mzima? Matali akauliza naye kanashangaa. Ndio boss. Japo hajazungumza chochote kile, lakini kila nilichokuwa ninamuelekeza alikuwa anakifuata. Nikimwambia inua mkono alikuwa anainua. Nikimwambia hema na hema. Nilimuuliza kama kuna mahali anahisi maumivu akatingisha kichwa ishara ya kwamba hakuna mahali anakohisi maumivu. Alisema Dr. Nadia huku akiwa anamtazama Matayo. Bosi, inawezekana pengine hayo matatizo yake yana kipindi maalum au inawezekana tayari amekushapona. Nasema hivyo kwa sababu anaonekanika hana tatizo la akili. Kama nilivyokuambia, kila nilichomwelekeza ukifanya amekifanya bila hata ubishi wote ule. Asante sana Nadia, nilikuwa nahitaji kujua kama ana homa au ugonjwa mwingine nje ya tatizo lake kuu la akili. Asante kwa hayo ulioniambia. Hadi hivyo daktari bingwa wa magonjwa ya akili anayefanya kazi nchini Kenya atafika hapa nchini mapema kesho. Anakuja kumwangalia kwa kina na ndiye atakayetupa jibu kama amepona tatizo lake au bado. Kwa sasa hivi unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako mengine. Kukiwa na tatizo lolote basi utajulishwa mara moja. Sawa bosi, nashukuru sana. Dr. Nadia alikuwa amechukua mkoba uliokuwa na vifaa kaingia gari na kaondoka. Bosi, nakubaliana na alichokisema Dr. Nadia. Mgonjwa anaonyesha kama tatizo lolote la akili. Tangu tulipomtoa hospitali amekuwa mtulivu sana. Haonyeshi kabisa dalili za mtu mwenye matatizo ya akili. Inawezekana amekwisha pona tatizo lake, Jacob alisema. Nipeleke chumbani ndipo nikaonane naye. Mathayo alikuwa ameongozana na Jacob hadi katika chumba alimo Kadius. Alikuwa amelala katika kitanda cha chuma huku mkono wake mmoja ukiwa umefungwa pingu iliyounganishwa na chuma cha kitanda. Aligeuza shingo akawatizama akina Matayo walipokuwa wameingia. Jacob na Isabella alipotoka, Matayo alikuwa amechukua kiti akasogea karibu na kitanda akaketi. Hello Kadius, naitwa Matayo Murumbi. Ni mfanyabiashara lakini awali nilikuwa jasusi wa shirika la ujasusi Tanzania. Nahitaji kuzungumza na wewe mambo machache muhimu sana. Kama unaniona uko tayari kunisikiliza, naomba utizame upande wa kushoto kwako. Kadius akatazama upande wake wa kushoto, ishara kwamba alikuwa tayari kumsikiliza Matayo. Thank you. Pole sana kwa masaibu uliyoyapitia. Najua hivi sasa utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, uko wapi na nani na nini kinaendelea. Akasema Matayo na kunyamaza kidogo alafu akaendelea. Usiku wa kuamkia leo tulikuondoa katika hospitali ya magonjwa ya akili iliyoko mkoani Kilimanjaro uliko kumelazwa kwa miaka kadhaa. Alinyamaza Matayo akimtazama Kadius ili kujionyesha kama alikuwa anasikiliza yale alikuwa anamwambia. Tumekutoa hospitali ya wagonjwa ya akili kwa kuwa ulikuwa katika hatari ya kuuawa. Kama tusinge kuondoa hospitali, pengine siku ya leo ingekuwa ni ya mwisho kwako hapa duniani. Sura ya Kadius ilionyesha hofu kwa maneno aliyokuwa anaambiwa na Matayo. Kwa hiyo Kadius, ninakuomba usiwe na shaka yote ile kuhusu usalama wako. Hapa uko mahali salama. Ni hayo tu nitakayofahamu kwa sasa hivi. Nitakuja tena wakati mwingine tutazungumza kwa kirefu zaidi. Utafahamu sisi ni akina nani na kwa nini ulikuwa katika hatari ya kuuawa. Narudia tena kukuhakikishia kwamba uko katika mikono salama. Usiwe na hofu juu ya usalama wako. Kuna wahudumu hapa wako mahali hapa kukuhudumia. Kama unahitaji chochote kile utawaambia, aidha kwa kuongea au kwa namna yote ile utakayoweza kuwafikishia ujumbe. Matayo alikuwa ameinuka akaanza kupiga hatua kuelekea mlangoni. Kabla hajafungua akasikia Kadius akiwa anaguna. Aligeuka na kumwangalia Kadius akamfanyia ishara ya mkono, Matayo akarudi. Kuna kitu nataka kuniambia Kadius? My family. Kwa mara ya kwanza Kadius alikuwa amefumbua mdomo wake kuzungumza, japo sauti yake ilikuwa iko chini sana. Mke wako na watoto waliondoka nchini mara tu ulipopatwa na matatizo. Hakuna anayejua mahali alipo hivi sasa, kwa hiyo siwezi kukuhakikishia kama wako salama au vipi. Kadius alikataa kusema kitu lakini sauti ikakwama. Jitahidi Kadius, Matayo alimwambia. Peni. Unataka kalamu? Andika namba hii. Kadius alisema kwa sauti ndogo. Matayo kwa simu yake, Kadius akawa ameanza kumtajia namba akaziandika katika simu yake. Piga namba hiyo, alisema Kadius kwa sauti ndogo. Namba ile inaonyesha ni namba ya Ufaransa. Kadius, namba ya nani? Matayo alimuuliza. My wife call her, alijibu Kadius sauti yake ikianza kuimarika. Matayo alikuwa amepiga namba ile ya simu lakini haikupokelewa. Alijaribu mara ya pili, haikupokelewa. Haipokelewi. Kauli ikaonekana kumnyong'onyeza sana Kadius. Aligeuza shingo upande wa pili akitafakari, alafu akageuza shingo kumtazama Matayo. Endelea kupiga. Nataka kujua. Alinyamaza akavuta pumzi ndefu. Endelea kupiga.
Nataka kujua. Alinyamaza akavuta pumzi ndefu. Kama wako salama. Nina wazo, alisema Matayo akiwa anaitafuta namba ya mke wa Peniela ambaye anaishi nchini Ufaransa akampigia. Ufi haraka Matayo, alisema Peniela baada ya kupokea simu. Kwa nini Peni? Huwezi amini dakika mbili zilizopita nilikuwa na kuwaza. Ni kama vile ulijua na kuwaza. Asante kwa kupiga. Unaendeleaje? Hawajambo Ruby na Gusugusu? Wote wazima. Vipi huko mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri pia. Nimekuwaza sana leo Matayo. Nimepata hamu ya kuja nyumbani. I think I will come home very soon. Ni jambo zuri kufikiria kuja nyumbani, ila ninakuomba uailishe kwanza hadi pale nitakapokujulisha. Usihofu Matayo. Kama hutaki nifike kwako nitafikia hotelini, sitaki kuvuruga mipango yako. Sio hivyo unavyodhani Peniela. Nakushauri usije nyumbani kwa sasa hivi kwa sasa, kwa kuwa hali sio nzuri kiusalama. Subiri hadi nitakapokuambia. Kuna nini Matayo? Mbona Tanzania ni salama, hakuna taarifa zote za vurugu? Amini kile ninachokuambia Peniela, kwa sasa hivi hali sio nzuri, hasa kwa watu wanaonizunguka mimi. Nakushauri usije nyumbani kwa sasa hivi hadi pale nitakapokuambia hali imetulia. Hali utaendelea kufanya hizo kazi za hatari Matayo. Umekwisha fanya mengi sana na sasa hivi ni wakati wako wa kupumzika. Umri unakimbia, unatakiwa kuyafurahia maisha yako. Utajikuta umezeeka na hujafurahia maisha yako. It is time Matayo, waachie wengine hizo kazi. Atuache nayo Peniela, nimekupigia kuomba msaada wako. Nini unahitaji nikusaidie? Kuna mtu yuko Ufaransa. Nimejaribu kuwasiliana naye hapa kwa namba ya Tanzania lakini hajapokea simu. Naomba nikutumie namba kisha uwasiliane naye kwa kutumia namba ya Ufaransa. Akipokea mwambie apokee simu kutoka Tanzania, mume wake Kadius anataka kuzungumza naye. Ni mwanamke? Ndio. Anaitwa nani? Anaitwa Violet. Sawa, nitumie hiyo namba. Matayo alikuwa amemtumia Peniela namba ya simu aliyopewa na Kadius. Kadius, inaonyesha mke wako ana hofu kupokea namba kutoka Tanzania. Nimewasiliana na mke wangu anaishi Ufaransa, atanisaidia kuwasiliana naye na atampigia na kumpa taarifa kwamba apokee simu kutoka Tanzania, unataka kuzungumza naye. Kadius alionyesha ishara ya dole gumba kushukuru. Endelea kupumzika, nikipata mrejesho kutoka Ufaransa nitakujulisha, alisema Matayo, na kabla hajatoka Kadius akasema kwa sauti ndogo, water, I need water. Matayo alifungua mlango akamwita Jacob akamtaka alete chupa ya maji ya kunywa. Maji yakaletwa mara moja. Matayo akamwelekeza Jacob kumfungua Kadius pingu. Alimsaidia kuinuka akakaa na akamfungulia chupa ya maji akampa akanywa kidogo. Kadius, kuna kitu kingine chochote ambacho unahitaji? I'm hungry. Akimaanisha kwamba nina njaa. Unahitaji chakula gani uletewe? Anything. Akimaanisha chochote kile. Sawa. Chakula kitaletwa utakula. Kwa sasa hivi endelea kupumzika. Nikipata mrejesho kutoka Ufaransa nitakuja tena. Matayo alimwambia. Asante, alijibu Kadius. Matayo na Jacob akatoka mle chumbani akamwacha Kadius amekaa kitandani akinywa maji taratibu. Bosi, nini kimetokea hadi akaanza kuzungumza? Toka tulipomchukua hospitali akaenda, tukaenda Arusha, tukatoka Arusha tukaja Dar es Salaam, alikuwa kimya kabisa. Imekuwaje ghafla tu akaanza kuzungumza? Halafu anazungumza vizuri kama vile sio mgonjwa wa akili. Uliponiambia tunakwenda kumchukua mgonjwa katika hospitali ya vichaa, nilijua atakuwa ni kichaa kweli kweli, ndio maana pingu haikumtoka mkononi, tukiamini muda wote ule kichaa kinaweza kupanda ikatokea vurugu. Lakini haikuwa tulivyokuwa tunafikiria. Mtu tuliyekwenda kumchukua hakuwa na dalili zote za ukichaa. Inawezekana amekwisha pona ugonjwa wake. Alishangaa Jacob. Tunahitaji daktari wa kuthibitisha hilo kwamba hana tena tatizo la akili. Daktari bingwa wa magonjwa ya akili atakuja hapa kesho asubuhi akitokea Nairobi. Yeye ndiye atakayetuthibitishia kwamba huyu jamaa hana matatizo ya akili. Sawa bosi. Fanya mpango mmoja pate chakula ale. Matayo akamwelekeza Jacob alafu akaenda sebuleni alikokuwepo Isabella. Vipi hali ya mgonjwa? Yuko vizuri, anajitambua na haonyeshi dalili zote za matatizo ya akili. Hata hivyo tunahitaji kuthibitisha kama kweli hana matatizo ya akili. Daktari bingwa wa magonjwa ya akili atakuja hapa nchini kesho akitokea Nairobi, Kenya. Ndiye atakayetuthibitishia kama huyu jamaa yuko vizuri. Tunahitaji uthibitisho kutoka kwa daktari kuwa akili yake iko vizuri ili tusiwe na mashaka na kile atakachotuambia. Huyu jamaa ni mtu muhimu sana ambaye tunamtegemea atusaidie kulifumbua fumbo kubwa sana, hivyo lazima tuwe na uhakika kama kweli akili yake iko sawa ili tuamini kile atakachotuambia. Matayo, nakumbuka ulituambia mapema una uhakika Kadius sio mgonjwa wa akili. Matayo, unatazama mbali sana. Ulilolisema nadhani ndilo ambalo limekuwa, alisema Isabella. Ya mazingira na uzoefu wangu katika dunia ya ujasusi vilinifanya niamini Kadius ni mzima. Hata hivyo bado tunahitaji kujiridhisha kama kweli hana matatizo yote ya akili. Daktari atatuthibitishia hilo kesho. Umesema daktari anatoka nchini Kenya? Ndio, anaitwa Jin Zhang. Ni raia wa China, lakini kwa sasa hivi yuko nchini Kenya pamoja na timu ya madaktari kutoka China. Nimekwisha zungumza naye, kesho atakuja Tanzania. Nimeamua kumtumia daktari wa kigeni ili sio kwamba hapa nchini hatuna madaktari, lakini nimefanya ili kumlinda Kadius.
Nashukuru Kadius amepatikana. Hakuna ubishi, tunaelekea mwisho wa misheni yetu, Isabella alisema. Bado hatuna kama kumpata itakuwa ni ukamilifu wa misheni yetu, kwa sababu bado hatujui kitu gani tutakipata kutoka kwake, na ndio maana nahitaji kujiridhisha kabisa kwamba akili yake iko sawa ili tusiwe na shaka na yoyote ile kwa kile atakachotuambia. Matayo, Isabella alikuwa anataka kusema kitu lakini akanyamaza baada ya simu ya Matayo kuita. Mpigaji alikuwa ni Peniela. Hello Penny. Matayo, nimepiga ile namba nikafanikiwa kumpata yule mwanamke, nimemuelewesha kwamba asiogope kupokea simu kutoka Tanzania. Naomba umpigie tena atapokea. Asante sana Peniela kwa msaada huu. Matayo, I need to come home. Pale mambo yatakapokuwa yametulia naomba tafadhali unifahamishe mara moja. Usijali Penny, nitakufahamisha mara moja, alisema Matayo na kukata simu. Bila kupoteza muda alikuwa amepiga tena ile namba ya simu aliyokuwa amepewa na Kadius. Simu iliita ikapokelewa na mwanamke. Hello, habari yako, natumai nazungumza na Violet. Ndio, nazungumza na nani tafadhali? Naitwa Matayo Murumbi. Kuna mtu anahitaji kuzungumza na wewe. Naomba sekunde chache nimpe simu. Sawa. Matayo alikuwa ameelekea chumbani aliko Kadius. Kadius, nimefanikiwa kumpata mke wako. Tafadhali zungumza naye, alisema Matayo na kumpatia simu Kadius simu. Alikoa kidogo alafu akasema hello. Sauti ilikuwa chini sana. Matayo akamfanyia ishara aongeze sauti. Hello, akarudia tena huku akiwa anajitahidi kuongeza sauti. Hello Kadius, akauliza Violet. Kadius alikaa kimya. Hello Kadius, akauliza tena. Ni mimi Kadius. How are you my love? Please prove to meet you. 36914. Oh my God. Watoto wa jambo, wote wazima. Hilo tu ndilo nilikuwa nataka kulifahamu. Nashukuru kama nyote mu wazima. Tazungumza nawe tena hivi karibuni. Kadius, please don't hang up. Akimaanisha kwamba usikate tafadhali, alisema Violet, lakini Kadius alikata simu. Chukua simu tayari nimeridhika, Kadius alisema. Matayo kama ameichukua simu na kuweka mfukoni. Thank you brother, alisema Kadius. You are welcome. Asante na amani. Sauti ya Kadius ilianza kusikika vizuri. Sawa Kadius, endelea kupumzika. Chakula kinaletwa sio muda mrefu. Who are you guys? Kadius akauliza, nyinyi kina nani jamaa? Utafahamu kila kitu kwa sasa hivi, endelea kupumzika, alisema Matayo na kutoka kimwacha Kadius na mzigo wa maswali. Hadi hapa Kadius amekwisha onesha wazi hana matatizo ya akili. Hata hivyo lazima tujiridhishe kweli yuko sawa. Kesho tutapata majibu. Matayo akarudi sebuleni alikomwacha Isabella. Kabla hajaketi simu yake ikaita tena, ilikuwa ni ile namba aliyoitumia Pendo kumpigia. Alitoka nje akaipokea. Pendo, Matayo alisema. Matayo, nimefanikiwa kulipata lile box, nashukuru sana kwa kulitunza. Nashukuru kama nilipata. Nini kinaendelea baada ya kulipata lile box? Unarudi tena gerezani? Matayo aliuliza. Bado niko Ikulu. Nini kinaendelea hapo? Matayo, unanifahamu mimi ndugu yako, sina mambo ya kona kona. Nataka kufikisha ujumbe kwako, hivyo naomba upokee. Ujumbe kutoka kwa nani? Kwa rais. Rais ana ujumbe gani kwangu? Rais anahitaji kukuona. Ilimlazimu Matayo kutoa kicheko kidogo. Matayo, sio mzaha, ni kweli rais anahitaji kukuona. Pendo, nafahamu hujawahi kuwa na mzaha, ila mwenye mzaha ni rais. Anahitaji kuonana na mimi. Hiki anachokifanya rais ni dharau kubwa sana. Amenidharau sana. Baada ya haya yote aliyonifanyia, anafikiri kwamba nitaweza kukutana naye? Akauliza Matayo na kucheka kidogo. Matayo, nafahamu kinachoendelea hivi sasa. Rais amenieleza kila kitu. Ni kweli alikuwa na mpango wa kupata kwa gharama zote zile ili kukuzuia kufanikisha mpango wako wa kuvujisha siri ulizozipata kuhusiana na kifo cha Waziri Mkuu Muungano wa Simba. Hata mimi kutolewa gerezani na kuletwa hapa Ikulu ilikuwa ni sehemu ya mpango wa rais kukupata. Aliniambia nisaidie kupatikana kwako, alafu atatumia nguvu yake kikatiba kunipa msamaha nitoke gerezani. Nilimtaka niambie kwa nini yuko tayari kulipa gharama kubwa ili kukupata. Aliamua kunielezea kila kitu. Matayo, hayakuwa mazungumzo mepesi, na mazungumzo hayo ndio yaliyopelekea nikalihitaji lile box. Nilihitaji kumuonyesha rais mambo fulani. Baada ya kulipata ile box nikamwonyesha rais kile ambacho nilichokuwa nahitaji kumuonyesha. Tumefungua ukurasa mpya. Rais anahitaji kuonana na mazungumzo na wewe. Amefunga ukurasa mpya wale wa kutafuta, na sasa hivi amefungua ukurasa mpya, na ndio maana anahitaji kuonana na wewe. Matayo akacheka tena kidogo alafu akasema, Pendo, tafadhali usikubali kuingia katika mtego huu na kusababisha mimi na wewe tuingie katika mgogoro. Rais hana nia na hawezi kabisa kukubali katu kuonana na mimi. Sifahamu kama amekueleza kila kitu kinachoendelea. Kama amekueleza kila kitu, hata mwenyewe usingethubutu kunipigia simu kunitaka nione na rais. Mimi ni mtu ambaye yeye na wenzake hawataki kuniona hapa duniani. Mbinu nyingi za kuniondoa hapa duniani zimefanyika na kushindikana. Matayo, nafahamu itakuwa ni ngumu kuamini jambo hili, lakini ninakuhakikishia kwamba huu sio mtego, bali ni kweli rais anahitaji kuonana nawe. Kama umwamini rais, naomba uniamini mimi. Matayo, kama haujawahi kuniamini katika wakati wowote ule, naomba uniamini katika hili. I trust you with my life, Upendo, lakini katika hili Umenifanya nianze kutafakari kama kweli nastahili kuendelea kukuamini kwa kiasi kile nilichokuwa nakuamini. Hakuna ubishi, tayari umekwisha hama upande. Kwa kuwa gharama unataka kulipa ni kubwa sana na umekubali kuniuza ili uwe huru. Mathayo, naomba unisikilize kwa mara ya mwisho. Kama utanielewa basi nitakata simu na nitaomba urafiki wetu uishie hapa hapo, kwa kuwa tayari utakuwa umeniweka katika kundi la maadui ukiamini kwamba nimedhamiria kukusaliti. Nataka nikuweke wazi kwamba mpango wa rais ulikuwa kunitumia kukupata, lakini sikuwa tayari hata kidogo kukusaliti. Wewe ni mtu muhimu mno katika maisha yangu, hivyo katu, narudia tena, katu siwezi kukusaliti. Wewe ndiye mtu pekee uliyesimama na mimi tangu nilipopata matatizo hadi sasa hivi. Nitaanzia wapi kusaliti Mathayo? Kwa sababu hiyo ilinilazimu kuitoa siri ambayo sikuwahi kuitoa kwa mtu yote yule. Nilimweleza ukweli rais kwa sababu ya kufanya yale mauaji niliyofanya siku ile. Sababu kuu sio wivu wa mapenzi, bali niliua ili kumlinda rais ambaye wakati ule alikuwa ni mgombea urais. Mpango ulikuwa ni kumuua kabla ya kufanyika uchaguzi. Mtu niliyemuua ndiye ambaye alikuwa ametumwa kumuua. Katika ile box nilikuwa nimetoka kulifiche, kulikuwa na ushahidi wote wa tukio zima la mauaji hayo. Nilitaka kumuonesha rais ushahidi huo ili ajiridhishe kwamba kweli niliua ili kumlinda yeye. Baada ya kulipata boksi, nimemuonesha ushahidi wote kuhusu mpango wa kutaka kumuua na ndipo akabadilika na kuomba muonane. Mathayo, rais yupo katika hatari kubwa na anahitaji msaada wako. Pamoja na yote aliyoyafanya, he is still our president and we need to protect him. Akamaanisha kwamba bado ni rais wetu, tunataka kumlinda. Mathayo, rais yuko tayari kukusaidia kuimaliza mission unayoendelea nayo hivi sasa. Mathayo, rais yuko tayari kukusaidia kuimaliza mission unayoendelea nayo hivi sasa kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha waziri mkuu. He is ready to help you. What? Ndio Mathayo. Rais yuko tayari kukusaidia kufanikisha mission yako. He is ready to make a huge sacrifice. Akimaanisha kwamba yuko tayari kutoa kafara kubwa. Hatuwezi kuzungumza zaidi jambo hili simuni. Kama uko tayari nipe jibu ili maandalizi yaanze. Kama hauko tayari niambie pia. Nitarejea gerezani na utakuwa ni mwisho wetu. Mathayo tafakari kidogo alafu akasema, mwambie rais niko tayari kuonana naye. Thank you Mathayo, umefanya maamuzi mazuri. Pendo, tafadhali usinifanye nikajuta kukubali ushauri wako. Mathayo, ninaomba uniamini ndugu yangu. Siwezi kukuchezea mchezo wote ule. Wewe ni ndugu yangu. Nakuhakikishia kama unashirikiana na rais katika kutengeneza mtego wa kunikamata, hamtafanikiwa na hamtaamini kile kitakachowakuta. Unanifahamu mimi ni nani? Usihofu Mathayo, hakuna mchezo wote ule. Sawa. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Alisema Mathayo na kutoa maelekezo. Sawa Mathayo. Hapa ninapozungumza na wewe rais yupo mbele yangu, anasikia kila kitu. Amesikia maelekezo hayo na yatafanywa kazi. Alisema Pendo na kukata simu. Haya kweli maajabu. Rais anataka kuonana na mimi? Akajiuliza Mathayo. Mimi na Pendo tunaaminiana sana, sina uhakika kama anaweza kunidanganya. Inawezekana niliyosema na ukweli. Nitakwenda kuonana na rais. Haya maamuzi magumu kabisa kuyafanya, kwani inawezekanika kabisa nikajipeleka mtegoni, lakini sina budi kwenda. Kuna sauti ndani yangu inayonitaka niende na sauti hiyo haijawahi kabisa kunidanganya. Kama ni mtego umeandaliwa ili wanipate, nitakabiliana nao kwa uwezo wangu wote. Aliwaza Mathayo na kutolewa mawazoni baada ya Jacob kurejea akiwa na chakula cha Kadius. Jacob, mimi ninaondoka, nimepata dharura. Ninakuacha mahali hapa, usiondoke. Nataka kuhakikisha Kadius anakuwa salama. Huyu ni mtu muhimu sana, anatafutwa, hivyo hakuna kufunga kope leo hii. Wakati wa kulala kisha amefungwa pingu la siweze kufanya ujinga wote ule wa kujaribu kutoroka. Kama kutatokea lolote utanifahamisha. Sawa bosi, usiwe na hofu yoyote ile. Mathayo kama amemchukua Isabella wakaingia garini wakaondoka. Mara tu walipokuwa wamevuka geti, Mathayo akatafuta namba ya yenye jina FR Gideon akaipiga. Mathayo Mulumbi, habari yako ndugu yangu? Nzuri FR Gideon, samani uko parokiani? Ndio niko hapa. Sasa nakuja hapo muda sio mrefu. Karibu sana Mathayo. Mathayo kama amekata simu akaongeza mwendo. Mathayo, samani naomba kukuuliza. Isabella alisema, uliza tafadhali. Nataka kujua, je, Homeland Intelligence kweli ni kampuni yako ya ujasusi au ni tawi la siri la serikali? Kwa nini umeuliza hivyo? Kwa sababu inaonekana ni kampuni kubwa na inayojitosheleza kwa kila kitu. Ina rasilimali watu wa kutosha tena wenye uwezo mkubwa. Mnayo majengo ya kutosha. Sifahamu zipo safe house ngapi, lakini najua zipo za kutosha. Kwa kuhesabu haraka haraka hadi sasa hivi nimejua ziko nyumba 5 au 6 hivi, japo najua zipo zaidi. Mna vifaa vya kila aina, magari ya kutosha yako, unawezaje kumudu kuiendesha bila msaada wa serikali? Watu wote wanaofanya kazi katika hii kampuni wanakuheshimu sana, wanakuita bosi. Hii inaonyesha unawalipa vizuri. Unatoa wapi hela za kuwalipa? Nimejiuliza sana, nimeona nikuulize ili nipate majibu. Ilipita dakika moja ya ukimya, alafu Mathayo akasema, ninawapenda watu wanaouliza kwa nia ya kujifunza na wewe ni mmoja wao.
Nakumbuka nilikuahidi kwamba baada ya haya mambo yote kuisha ningependa ujiunge na kufanya kazi na Homeland Intelligence. Ila sikulazimishi, utaamua mwenyewe, japo ningependa sana ufanye kazi Homeland Intelligence kwa sababu siku si nyingi dala unaofanya kazi SMU haitakuwepo tena. Tukirudi kwa Homeland Intelligence, hii sio kampuni ya serikali na wala serikali haina mkono wake na hakuna hata senti moja tunayopata kutoka serikalini. Hii ni kampuni yangu binafsi, lakini malengo yake sio ya binafsi bali kusaidia nchi. Utajiuliza kusaidia nchi kivipi wakati tayari nchi ina vyombo vyake vya usalama? Homeland Intelligence haijihusishi na masuala ya usalama wa nchi wala sio kampuni ya kukodishwa ili kufanya kazi fulani za nchi. Kampuni ina malengo yake maalum ambayo ni kusaidia nchi kupiga hatua kiuchumi. Ni kampuni inayojihusisha na ujasusi wa kiuchumi. Hili lilikuwa ni wazo la babu yako mzee Mesha Kijumba kuisaidia nchi kwa upande huu, na ndiye aliyeniandaa ili kuja kuikamilisha ndoto yake ya kuwa na kampuni ya kijasusi yenye malengo ya kiuchumi. Mathayo alipita magari mawili yalikuwa mbele yao, alafu akaendelea. Tanzania sio nchi maskini. Tuna utajiri mkubwa sana wa rasilimali ambazo kama tungeweza kuzitumia vyema nchi yetu ingelikuwa ni moja kati ya nchi zenye uchumi mkubwa sana. Tunao madini ya kila aina, tuna gesi, vyanzo vya kutosha vya nishati, tuna mito, maziwa na bahari. Tuna ardhi yenye rutuba na mambo mengine mengi tu ambayo kama yakitumika vyema basi tunaweza kuibadili nchi yetu kwa haraka sana. Sio Tanzania peke yake bali bara la Afrika ni tajiri, ila utajiri huo wa rasilimali umebaki midomoni tu na hautusaidii. Badala yake rasilimali hizo zinasombwa na kwenda kunufaisha mataifa mengine nje ya Afrika. Baadhi ya wenzetu wachache na wengine tumewaamini tukawapa dhamana ya uongozi wanashirikiana na mabeberu kusomba rasilimali zetu na kutuacha tukiimba wimbo Afrika tajiri miaka nenda miaka rudi. Watu wanazaliwa wanaimba wimbo Afrika tajiri hadi wanazeeka na kufa bila kuona utajiri huo. Ubinafsi, alisema Isabella. Ubinafsi umetawala mno katika nchi nyingi za Afrika. Viongozi wanajitazama wao na kufanya mambo yenye manufaa kwao tu na familia zao, Isabella alisema. Exactly. Unalosema Isabella lina ukweli. Hata kinamegwa na kuingia katika mifuko ya watu wachache wanaojinufaisha wao na familia zao. Tunahujumu mashirika yetu ya umma, watu hawajali hata kusaini mikataba isiyokuwa na tija kwa taifa ili mradi tu wao wanafaidika kwa kiasi fulani na mikataba hiyo. Ukimya wa sekunde kadhaa ulipita, alafu Mathayo akaendelea. Inaumiza ile pale anapoibuka mzalendo wa kupigania maslahi ya nchi na kulinda rasilimali zetu, anashambuliwa kwa matusi na kejeli, na walio mstari wa mbele kumshambulia na kumtusi ni watu wa nchi yake. Wakati mwingine wanaitwa madikteta. Isabella kaongeza. Tanzania na bara la Afrika hatuna shida na rasilimali watu. Tunao wa kutosha. Tunao wasomi wengi na hawana ajira. Tatizo letu ni kushindwa kuzitumia rasilimali tulizonazo, na tunashindwa kwa sababu hatuna teknolojia. Tuna madini, lakini ukiangalia wachimbaji wakubwa ni wageni kutoka nje ambao wanakuja na teknolojia kubwa. Kama tungejitosheleza sisi wenyewe kiteknolojia, basi uchimbaji mkubwa ungefanywa na wazawa na fedha zingebaki hapa nchini. Kwa bahati mbaya hawa wenzetu hawako tayari kuona tunapiga hatua kiteknolojia. Homeland Intelligence ilianzishwa ili kulimaliza hili tatizo la ukosefu wa teknolojia. Alinyamaza kidogo alafu akaendelea. Na kuwapeleka katika mafunzo ya ujasusi. Baada ya kumaliza mafunzo tunawasambaza katika mataifa makubwa kwa lengo moja tu ambalo ni kutafuta teknolojia. Tunatafuta teknolojia mbalimbali, mfano namna simu na vifaa mbalimbali vya kielektroniki vinavyokuwa vinatengenezwa. Tunawakusanya vijana wenye uwezo mkubwa, tunawafungia mahali pasili, wanachakata teknolojia mbalimbali tunazozipata nje ya nchi na kisha kuziboresha ili ziendane na mazingira yetu. Tunataka kutengeneza simu zetu wenyewe zinazoendana na mazingira yetu, kompyuta zetu, majokofu yetu, magari yetu wenyewe na vitu vingine mbalimbali. Vijana hao wakitoka hapo wanaingizwa viwandani ambako wanasaidia kutoa mafunzo kwa kundi jingine. Baada ya muda fulani tunajikuta tunao vijana wengi wenye uwezo mkubwa, na hapo kazi ya serikali itakuwa ni kuwawezesha mitaji tu. Watafungua viwanda vidogo vidogo, vya kati na hata vikubwa. Ndoto yangu ni kuona tunakuwa na viwanda katika kila mkoa, wilaya, vijiji hadi kata. Hapo ndipo tutakapokuwa tumefika ile ndoto ya Tanzania ya viwanda. Kwa kifupi, hiyo ndio sababu ya kuanzishwa kwa Homeland Intelligence. Na kupongeza Mathayo kwa maono yao makubwa sana.
Niko tayari kufanya kazi Homeland Intelligence. Tutalizungumza hilo baada ya mission yetu kumalizika. Twende Max House msikilizaji. Matamulumbi na Isabella walirejea Max House. Mambo yanakwendaje hapa? Matali wauliza Ruby na Gosogoso. Kila kitu kinakwenda vizuri. Vipi huko mtokako? Huko pia mambo yanakwenda vizuri. Kadius amefikishwa salama. Priscilla anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Tafadhali naomba aletwe hapa. Gosogoso alikuwa ametoka kaenda kumleta Priscilla. Isabella, najua kuna kitu kinakukaba koo, lakini naomba tafadhali let it go. Wote hapa tunahitaji kushirikiana. Mseme Priscilla, yote tuwe katika ukurasa mmoja. Nataka tumalize mission tukiwa moja. Hakuna tatizo Matayo. Nitafanya kama ulivyoshauri, lakini na kuomba mwenye Priscilla, hata mimi ninajua kutumia silaha pengine kumzidi hata yeye. Akijaribu kutaka kufanya kitu kama alichokifanya wakati ule, nitammaliza. Hawezi kurudia kufanya kama alichokifanya siku ile. Mlango ulifunguliwa kama ameingia Priscilla na Gosogoso. Macho ya Priscilla yalikuwa mekundu. Pole sana Priscilla, Matayo alisema. It's okay, sipaswi kuonewa huruma. Nilichagua mwenyewe kuingia katika yale mateso. Mlifanikiwa kupata chochote kutoka kwa Namiri? Alielezea baadhi ya mambo. Tulimtaka wataje washirika wake wanaomwezesha yeye kuishi hapa nchini, lakini yuko tayari kufa kuliko kuwataja. Tumempumzisha, tutaendelea baadaye. Sura ya Priscilla ibadilika. Usihofu Priscilla, hatutakurudisha katika kile chumba. Tutatumia mbinu nyingine. Thank you. Guys, kabla hatujaendelea nataka tuweke mambo sawa ili wote tuwe katika ukurasa mmoja. Wote tunafahamu alichokifanya Priscilla na kila mtu alikasirishwa na kitendo kile, lakini kwa manufaa ya mission yetu imetulazimu wote kusahau yaliyotokea na kusonga mbele. Like nothing happened. Yaani kama hakijatokea kitu. Kwa bahati mbaya ilikuwa ni ngumu kwa Isabella kusahau kilichotokea na kusonga mbele. Naamini kwa sasa amekushatulia na yuko tayari kuendelea kushirikiana na sisi katika mission. Nataka Priscilla na Isabella msameane mbele yetu na kuahidi kushirikiana tena kwa manufaa ya mission yetu. Mlikuwa marafiki tangu mkiwa chuoni, hivyo nataka urafiki huo uendelee kama awali. Tulimalize hili mara moja ili tuendelee na mambo mengine. Priscilla, go first. Priscilla alikuwa kidogo alafu akasema, I'm sorry guys for what I did. Nifanya jambo ambalo sikuwa nimekusudia kulifanya. Haikuwa akili yangu kuyafanya tukio lile. Najutia sana kitendo kile na ninaahidi siwezi kurudia tena kukifanya. Labda niweke wazi kwamba nilijitolea kuteswa ili kumfungua Namiri, lakini ndani yangu nilikuwa nahitaji kulipia kile nilichokifanya. I wanted to punish myself. Guys, I'm sorry. It won't happen again. Forgive me please, Isabella. Please forgive me. Don't hurt me. Akisema kwamba jamani, haitatokea tena, samanini. Nisameheni sana Isabella, nisamee. Sitarudia, usinichukie. Priscilla alishindwa kuendelea, machozi alikuwa anamtoka. Isabella alimfuata akamkumbatia akimpiga piga mgongoni. Stop crying tiger. Please stop. Akisema kwamba acha kulia chui. Acha tafadhali. Forgive me Bella. Akisema nisamee Bella. Nimekusamee Priscilla, forgive me tu kwa yote niliyokukosea. Let's be friends again. Akimaanisha acha tuwe marafiki tena. Okay guys, alisema tena Isabella akamwachia Priscilla. That was really great. Akimaanisha kwamba ilikuwa ni kubwa sana. Lazima tuwe wepesi kusamea na kusahau. Tupo katika ukurasa mpya sasa. Hivyo tuyazike yale yote ya zamani. Kama yale mliotamka kila mmoja alitoka moyoni, basi ninaamini nyote mtakuwa na amani ya moyo, na hii inatupa nafasi ya kuendelea na hatua nyingine katika misheni yetu. Thank you so much Matayo. Ninahisi mzigo wote niliokuwa nao nimeubeba moyoni mwangu umeondoka, alisema Isabella. Tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi baada ya kumaliza misheni yetu. Kwa sasa nataka mfahamu kwa Kadius amekwishaondolewa hospitali Moshi na yuko hapa Dar es Salaam. Nimetoka kumtazama na ndio vizuri. Mataka alieleza kila kitu kuhusiana na hali ya Kadius. Ya Mungu atusaidie ili huyu jamaa atusaidie kulimaliza hili swala. Ruby akasema. Hali yake inaleta matumaini makubwa sana kwamba anaweza akatusaidia katika mission yetu. Hata hivyo nataka mjue kwamba kumpata Kadius haimaanishi kwamba mission imefika mwisho, kwa sababu hatujui bado atatuambia kitu gani. Hiyo ndio sababu tunahitaji uthibitisho wa daktari kama kweli akili yake iko vizuri, ili tusiwe na shaka hata kidogo kile atakachotuambia. Anaweza akatuambia kitu ambacho hatukitegemei tukaingiwa na mashaka. Kesho tutapata kila kitu baada ya daktari kufika. Tukiachana na swala la Kadius, nimepigiwa simu na Pendo. Tayari amelipata ile box alikuwa anahitaji. Pendo ni nani? Isabella na Priscilla wakauliza. Kwa manufaa ya Isabella na Priscilla nitawaeleza Pendo ni nani. Matali alikuwa amechukua dakika chache akawaelezea Isabella na Priscilla kuhusu Pendo namna rais alivyokuwa ametaka kumtumia katika mpango wake kumpata Matayo. Baada ya kulipata boksi lake ni lililokuwa nimemhifadhia Pendo alirejea, na akiwa huko rais alikuwa amemtaka anipigie Anataka niende Ikulu kuonana naye. What do you guys say? Akimaanisha kama mnasema nini watu wangu? Mathayo aliuliza. Matayo, sifahamu ndani yako unasikia sauti gani, lakini sauti ninayoisikia ndani mwangu inanikataza usiende Ikulu kuonana na rais. Mwanamke huyo japokuwa unamwamini, lakini tu tayari amekwisha ungana na rais. Yuko tayari kukutoa kafara ili atolewe gerezani kama alivyoahidiwa na rais. Huu ni mtego na nakuomba ndugu yangu usiende kabisa kuonana na rais. Gosugosu alisema. Ruby, una maoni gani? Sitofautiana na Gosugosu. Rais huyo ambaye anataka ukaonana naye ndiye ambaye alikuwa tayari hata kuua mamia ya watu kwa bomu kisha mzigo huo wa mauaji akuangushie wewe. Ni mtu ambaye anakutafuta kwa gharama zote zile. Huu ni mtego na ukienda lazima atakukamata. Hakuna anayependa kukaa kifungoni na ndio maana hata Pendo naye yuko tayari kukutoa sadaka ili atoke gerezani. Matayo, kuwa makini sana na huyu mwanamke. Hafai. Isabella, maoni yako tafadhali. Mimi pia siwezi kupishana na wenzangu. Huu ni mtego, usiende. Priscilla, naona unasemaje? Rais ni adui yetu. Tunatakiwa kumkabili yeye na wenzake wote kwa nguvu kubwa. Na kubaliana na wenzangu, huu ni mtego. Tutafute namna nyingine ya kuweza kumkabili kuliko kwenda Ikulu. Nimewasikia guys, nyote mmeingiwa na hofu na hakuna anayetaka mimi niende Ikulu kuonana na rais. Labda nieleze zaidi kile alichoniambia Pendo kuhusiana na lile boksi lake nililokuwa nimemfichia. Kuhusu mpango aliouzima wa kumuua Rais Edmond wakati bado akiwa ni mgombea urais. Matayo, kweli unaamini kile alichokisema Pendo? Gosugosu akauliza. I trust her with my life. She is the third person to take a bullet for me. Ukiondoa Gosugosu na Ruby. Akimaanisha kwamba namwamini kwa maisha yangu. Ni mtu wa tatu anaweza kuchukua risasi kwa ajili yangu. Sio mtu ambaye anaweza kuniuza. Hii ndio sababu nimesimama pamoja naye hadi sasa na kujaribu kila niwezalo kuyafanya maisha yake gerezani yawe mepesi. Nimetengeneza urafiki na baadhi ya askari wa gereza hilo kwa ajili ya kumsaidia ili aweze kuishi vizuri hapo gerezani. Anapata kila anachokihitaji. Kila siku jioni anapata chakula safi na kinywaji kutoka Flora Hotel. Zote hizo ni gharama zangu. Kuna mengi mengine ambayo ninamfanyia kwa sababu hata yeye mwenyewe aliwahi kuniokoa wakati fulani nilipokuwa nimeponea tundu la sindano kuuawa. Ni mtu ambaye tunaheshimiana mno. Kuhitimisha hili swala, nimefanya maamuzi magumu na kuamua kwenda Ikulu kuonana na rais. Bwana tafadhali, mbona naomba unisikilize. Ruby alisema. Na kusikiliza Ruby. Wewe ndio kiongozi wetu hapa. Wewe ndio mwenye kauli ya mwisho. Wewe ndiye mwenye maono makubwa kuliko sisi wote hapa, na ndio maana tunakutegemea katika kila kitu. Pamoja na hayo Matayo, japo mara moja tusikia mawazo na ushauri wetu. Swala la kwenda Ikulu kuonana na mtu anayekuinda akuue, sisi wote hapa ndani tumelikataa kwa kuwa tunaona lina hatari kubwa sana. Huu ni mtego unaandaliwa ili wakumalize Matayo. Unadhani nini kitakachotokea baada ya kukamatwa? Ukikamatwa itakuwaje? Watakuua na kila kitu kitakuwa kimefika mwisho, na mbaya zaidi hawatakuwa peke yako. Sisi wote humu lazima tutasakwa kila kona na kuuawa. Kwa niaba ya wenzangu narudia kukuomba usiende kuonana na rais. Yeye na huyo Pendo wamekwisha ungana ili kukumaliza. Ruby alisema. Matayo, kama utafanya maamuzi ya kwenda Ikulu na kukukamata, utasababisha nifanye jambo ambalo sikuwa nimelikusudia kulifanya. Nitaingia katika vitabu vya historia, Gosugosu alisema. Jamani, kwa nini mnaogopa namna hii? Kama watoto wangeogopa ukali wa nyuki, basi kusingelikuwa na asali duniani. Lakini kwa kuwa tunahitaji asali, inatulazimu kuwasogelea nyuki. Hata hivyo hawaendi hivi hivi. Wanakwenda wakiwa wamejiandaa kujikinga na nyuki au nyuki wakali. That is what we will do. Kama kitu tutakachokifanya. Tutakwenda Ikulu tukiwa tumejiandaa. Ninahakikishia kama kutatokea chochote kile, we have a backup plan. Kwamba tuna mpango wa kando. Naomba mniamini mimi. Siwezi kuwapeleka katika hatari. Mpango utakuwa namna hii. Tutakwenda Ikulu kama wageni wa rais, tukitokea parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga hapa Dar es Salaam. Mimi nitakuwa ni Padri Stefano Moyo, Isabella atakuwa ni Sister Margaret Charles na Priscilla atakuwa ni Sister Matilda Chua. Gosugosu, wewe utakuwa ni dereva wetu. Ruby atabaki hapa. I am that ugly kiasi kwamba sifai kuonekanika kama padri. Aliuliza Gosugosu kama mimi ni mbaya kiasi hicho kwamba siwezi kuonekana kama padri. Akauliza Gosugosu na kuwafanya wenzake wote waangue kicheko. Asio hivyo Gosugosu, nataka tuonekanike kama padri akiwa na masista wa parokia yake wanakwenda kuonana na rais, na cover story itakuwa ni kumwalika rais katika harambee ya kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikubwa cha kulelea watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu. Hayo ndio maelekezo niliyompa Pendo amwambie rais. Gosugosu, katika gari langu kuna boksi, naomba ulilete. Gosugosu alikuwa ametoka mara moja akaenda katika gari la Matayo akachukua boksi.
Ladies, naomba msiwe na hofu yote ile. Muda wote mtakapokuwa na mimi kuweni na amani. Mavazi ya kuvaa tutapata wapi? Priscilla kauliza. Gosogoso karejea akiwa na boksi aliyokuwa ametuma Matayo, amechukua akalifungua, akatoa mavazi na kuwapatia kina Isabella na Priscilla. Kumbe kila kitu tayari kimeandaliwa. Nilipita kwa FR Gideon, rafiki yangu wa siku nyingi, anafahamu kazi yangu. Nilimwomba nisaidie kupata mavazi yako kwa ajili ya kuendea Ikulu, alisema Matayo. Msikilizaji, Ikulu tunaenda hatuendi? Tunaenda eh? Basi sawa, tutaenda katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 22 msikilizaji, ndani ya Inside Job. Tutakuwa tuko pale Ikulu katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kukutana na Mheshimiwa Rais. Tutaongea kitu gani na itakuwa nini baada ya hapo? Kumbuka simu inayo kompyuta inayomfuatilia rais mazungumzo yake iko ndani ya Ikulu. Hawalijua kwamba ile simu ilikuwa imetumwa na rais kwa ajili ya kuwafuatilia, lakini ukweli ni kwamba rais hajui kilichokuwa kinahusika na simu hiyo. Lakini iko ndani ya Ikulu. Huyo mtu anayefuatilia kutoka Ikulu ni nani? Na kama Matayo Mulumba atamwambia kwamba kuna mtu ndani ya Ikulu anafuatilia maongezi yake na rais, itakuwaje kama watafanikiwa kufanya msako na kumpata huyo mtu? Rais atamfanya kitu gani? Au ni namna gani? Tukutane msikilizaji katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 22. Tuko ndani ya msimu wa tatu tukiendelea kurandaranda na kutadadi kwa uzuri kabisa ndani ya burudani swafi kabisa ya kazi ya ndani. Hii ni kazi ya ndani ya Simulizi Mix msikilizaji, kuhakikisha kwamba tunakuletea vigongo vikali namna hii kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika kazi ya ndani sehemu ya 21. Bye bye. Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 22. Tuko ndani ya msimu wa tatu, kazi ya ndani. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa ameamua kufanya maamuzi ya kwenda zake Ikulu. Lakini akamwambia majamaa kwamba wana mpango wa kando ambao utaweza kuwafanikisha kuingia Ikulu na kutoka bila shida yote ile. Alikuwa ametoa maelekezo kwamba tunakwenda Ikulu kama wageni wa rais tukitokea parokia Mtakatifu Karoli Lwanga hapa Dar es Salaam. Mimi nitakuwa ni Padri Stefano Moyo, Isabella atakuwa ni Sister Margaret Charles na Priscilla atakuwa ni Sister Matilda Chua. Gosugosu, wewe utakuwa dereva wetu. Ruby utabaki hapa. Am I that ugly kiasi kwamba sifai kuonekanika kama padri? Akauliza Gosugosu na kuwafanya wenzake wote wacheke waangue vicheko. Sio hivyo Gosugosu, nataka tuonekanike kama padri akiwa na masista wa parokia akiwa anakwenda kuonana na rais. Na cover story itakuwa tu ni kumwalika rais katika harambee ya kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikubwa cha kulea watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu. Hayo ndiyo maelekezo niliyompa Pendo amwambie rais. Gosugosu, katika gari langu kuna boksi naomba niletee. Gosugosu toka haraka kaenda katika gari la Mateo amechukua boksi. Ladies, naomba msiwe na hofu yote ile. Muda wote mnapokuwa na mimi kuwe na amani. Mavazi ya kuvaa tutapata wapi? Priscilla aliuliza. Gosugosu akarejea akiwa na boksi alilokuwa ametuma. Mathayo kama alichukua akalifungua. Alitoa mavazi na kuwapatia kina Priscilla na Isabella. Kumbe kila kitu kishaandaliwa. Nilipita kwa FR Gideon, rafiki yangu wa siku nyingi, anafahamu kazi yangu. Nilimwomba anisaidie kupata mavazi haya kwa ajili ya kuelekea Ikulu, alisema Matayo. Tukiwa tumeishia msikilizaji na kazi yetu ya ndani, na hii ni kazi ya ndani ya Simulizi Mix kukuletea Inside Job iliyoandikwa na Patrick CK kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na WhatsApp nambari 0677062012. Na ukija WhatsApp hapo unakuwa umeingia ndani kabisa, unakuja kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa, msimu wa tatu bila kusubiri, ambao ndio msimu wa mwisho wa simulizi yetu. Tunaendelea msikilizaji na sehemu yetu hii ya pili ya msimu wa pili, ikiwa ni sehemu ya 22 katika mwendelezo wa simulizi yetu. Matayo Mulumbi akiwa amevalia suti ya kijivu alifungua mlango wa gari akashuka baada ya kufika katika makazi ya rais. Kidevuni aliweka ndevu bandia machoni, alikuwa amevaa miwani na kichwani alikuwa amevaa kofia nyeusi ya duara na kubadili kabisa muonekano wake. Kutoka ndani ya gari walishuka Priscilla na Isabella, wote wakiwa katika mavazi ya kitawa. Kwa mtu yoyote angeona singeamini kama hawakuwa watawa waliokuwa wameuzana na padri. Matayo na wenzake walipokewa wakakaribishwa ndani. Mara tu alipokuwa ameingia ndani, Rais Edmund na mkewe walitoka wakawapokea na kuwakaribisha katika sebule kubwa nzuri. Father Stefano, karibu sana, alisema Rais Edmund. Asante sana Mheshimiwa Rais, alisema Matayo na kuwatambulisha Isabella na Priscilla kwa majina bandia. Baada ya mazungumzo iliyochukua takriban dakika 15, Rais Edmund akimwomba Matayo akazungumze faragha. Isabella na Priscilla wakabaki wakaendelea na kuzungumza na mke wa rais.
Kutoka katika ile sebule waliingia katika chumba kingine kikubwa kilichokuwa na samani nzuri. Ndani ya kile chumba alikuwepo Pendo akiwa ametulia sofani akitazama runinga. Matuma tena na Rais Edmund alipokuwa ameingia, alisimama akamfuata Mathayo na kukumbatiana. Umependeza sana Pendo, sikutegemea kabisa kukuona katika muonekano huu. Mathayo alitania. Asante sana Mathayo, asante pia kwa kuja. Jamani, karibuni sana. Hiki ni chumba changu maalum kabisa ambacho hukitumia kwa mazungumzo ya faragha na wageni wangu maalum. Ni chumba salama, na ili kujiridhisha na usalama wake Pendo amefanya ukaguzi akajiridhisha kwamba ni salama. Mathayo, karibu sana. Nimefurahi leo kwa mara ya kwanza tumekutana. Nashukuru pia Mheshimiwa Rais. Mathayo, unatupia kinywaji gani? Akauliza Pendo. Asante sana Pendo, ila kwa sasa hivi sihitaji kinywaji chochote kile. Usiogope Mathayo, kila kitu hapa ni kitu salama. Rais alisema. Siogopi chochote kile, naomba tujielekeze moja kwa moja katika kile kilichotukutanisha hapa. Sawa Mathayo, alisema Rais Edmund. Dakika moja ya kimya ilipita, alafu Pendo akasema, Mathayo, japokuwa tayari nimekwisha zungumza simoni, lakini itapendeza kama tukianza mwanzo kabisa. Nitaongea sehemu yangu alafu rais ataongea naye sehemu yake. Pendo alisema. Sawa. Mapema leo niliitwa katika ofisi ya mkuu wa gereza, nikatakiwa kuambatana na jamaa waliokuwa wamekuja kunichukua na pale gerezani bila kujua ninapelekwa wapi. Nikapitishwa kwanza saluni, nikapendezeshwa kama unavyoniona hapa kabla ya kuletwa hapa kwa ajili ya kuonana na rais. Alinyamaza kidogo. Rais alieleza dhumuni la kunileta hapa, nitaelezea bila kuficha kitu. Dhumuni kwa rais kunileta hapa ilikuwa ni saidia kufanikisha kupatikana kwako baada ya kujitahidi sana kuweka jitihada mbalimbali za kupata wakashindwa kufanikiwa. Kama ningefanikisha kupatikana kwako, rais angetumia mamlaka yake ya kikatiba kunipa msamaha na kunitoa gerezani. Nilimuomba anieleze sababu ya wewe kuwa mtu hatari kwa nchi. Alieleza kuhusu uchunguzi unaofanya wa kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba. Alieleza kile ambacho umekwisha kigundua hadi sasa hivi na mwisho kile unachokusudia kukifanya, yani kuvujisha siri kwa wananchi. Kama siri hiyo itavuja, basi itachafua chama na serikali, na ndio maana wanakusaka ili waweze kuzuia siri hiyo kuvuja. Sitaki kupindisha maneno Mathayo, ila mpango ulikuwa ni kukuua baada ya kukupata. Si wewe peke yako bali na wote tunaoshirikiana nao. Aliniambia tayari walikwisha gundua ulikuwa unashirikiana na mwenyekiti wa chama cha VTP ambaye ni kuona risasi. Aliniambia pia waligundua unashirikiana na aliyekuwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Nilimkatalia rais kwamba siwezi katu kukubali kushiriki katika mpango wao na niko tayari kuendelea kusota gerezani, lakini sio kukusaliti wewe. Nikamweleza umuhimu wako kwa nchi yetu katika kumfanya aelewe umuhimu wako na wazalendo wengine. Nikajikuta nikiwa nalazimika kumweleza kuhusu sababu ya kufanya mauaji leo nipeleka gerezani. Hata wewe pia sikuwa nimekuelezea jambo hili, lakini mauaji yale niliyafanya kwa ajili ya kumwokoa rais ambaye wakati ule alikuwa ni mgombea urais. Nilimwambia kwamba ushahidi wote wa kuthibitisha yale niliyokuwa nimemwambia kwamba niliua ili kumlinda yeye ninao katika boksi lenye ushahidi huo, lenye ushahidi huo nileta kwa kulitunza. Aliniahidi kusimamisha mipango yote dhidi yako ila niweze kulipata boksi hilo, kwani alikuwa anataka sana kujiridhisha kama kweli kulikuwa na mpango wa kumuua. Alinipa simu yake nikakupigia ukakata baada ya kugundua kulikuwa na mtu wa tatu anafuatilia mawasiliano ya rais. Alitafuta simu nyingine akanipa, nikakupigia na ndipo ukaniambia kuhusu yule mtu wa tatu. Rais hakulifahamu hilo. Ni kweli kuna mtu wa tatu anayefuatilia simu ya rais na ndio maana sikupokea, nikaikata nikijua kwamba ni mtego. Mathayo alisema. Nilikwenda nyumbani kwako nikachukua lile box nikarejea Ikulu, nikamuonesha rais kile nilichomwambia kwamba nilikuwa nimekihifadhi. Alijiridhisha mwenyewe kwamba kweli kulikuwa na mpango wa kumuua kabla hajawa rais. Nilimweleza rais kwamba kama walitaka kumuua kabla hajawa rais, mpango huo haujafa, wataendelea kumuinda tu hadi wahakikishe wanamuondoa duniani. Nikamshauri kwamba jahazi lao limekwisha toboka na muda sio mrefu litajaa maji na kuzama. Yeye peke yake ndiye mwenye fursa ya kujiokoa, na atajiokoa kama atafanya maamuzi ya kushirikiana na wewe na kusaidia kufanikisha misheni yako. Nilimshauri badala ya kukuinda akuue, ashirikiane na wewe. Ni mengi tulizungumza, siwezi kuelezea kila kitu. Nashukuru rais alinielewa na akafuata ushauri wangu na kunitaka nikupigie, nikuombe ukutane naye mzungumze. Nashukuru pia na wewe umeitikia wito na umefika ili kuonana na rais. Kwa upande wangu nimemaliza. Sasa ni upande wa rais, yeye ndiye ambaye atakayekuelekeza sababu kwa nini ametaka kukutana na wewe. Karibu Mheshimiwa Rais, alisema Pendo. Rais alikunywa kinywaji kidogo alafu akasema, yote aliyosema Pendo ni ya kweli. Alinyamaza. Mathayo, sijui nianzie wapi kwa sababu ya kukuambia ni mengi. Na Mheshimiwa Rais, kikubwa ninachohitaji kujua ni kwa nini niko hapa. Uko hapa kwa sababu nahitaji kuzungumza na wewe. Nimeitikia wito Mheshimiwa Rais, niko hapa kusikiliza.
Asante Matayo, japo najua haikuwa rahisi kukubali kuja kuona na mimi, labda nianzie hapa. Nikiwa ziarani mkoani Arusha, makamu mwenyekiti wa chama alinijulisha kwamba kumetokea tatizo Dar es Salaam. Sikuelewa hasa kilichotokea, nikamtuma arudi Dar es Salaam moja kuja kujua nini kilichotokea. Makamu alikuja Dar es Salaam mara moja na akafahamu kwa kina kile kilichotokea, akarudi Arusha na kunielekeza. Aliniambia kwamba kuna kikundi cha watu kikiongozwa na Matayo Mulumbi kina mpango wa kukihujumu chama chetu. Aliniambia idara ya asili ya usalama wa chama waligundua mpango huo mchafu ambao unahusisha pia watu walio ndani ya chama. Mmoja wa watu waliofahamika kushiriki katika mpango huo kwa kukihujumu chama ni aliyekuwa katibu mwenezi wa chama taifa. Hapa ndipo mambo yalipoanza. Festus Mabula ambaye naye alikuwa anashiriki mpango huo alishambuliwa, lakini yeye hakufariki, akakimbizwa hospitali. Kilichofuata baada ya hapo hadi tulipo sasa hivi unakifahamu, hivyo naomba nisipoteze muda kuelezea kila kitu, badala yake ni jikite katika mambo muhimu. Rais alinyamaza kwa sekunde kadhaa. Matayo, nimekuita hapa ili kuweka nukta katika yale yote ambayo na kufungua kurasa mpya ya mashirikiano baina yetu. Nimeuzingatia ushauri aliokuwa ameutoa Pendo, niko tayari kushirikiana na wewe. Ninakubaliana na kile alichokisema kwamba meli yetu imetoboka na sasa inajaa maji, hivyo nimeamua kujiokoa kabla meli haijazama. Nimefanya maamuzi haya baada ya kufumbuliwa macho kuhusu yale ambayo yalikuwa yanaendelea ambayo sikuwa na habari nayo. Nimegundua kumbe nipo katikati ya mambo wakali ambao wanaweza kunitafuna muda wote ule. Inawezekanika isiwe rahisi kunielewa, hasa kutokana na yale yaliyotokea kati yetu, na imekuwa ni ghafla sana kubadilika na kuamua kushirikiana na wewe, ila nakuomba Matayo usitazame yaliyopita. Tulikuwa vitani na ndio maana yakatokea yale yaliyotokea, na kuomba tufunge ukurasa ule na tufungue mpya wa amani na mashirikiano. Mheshimiwa Rais, kweli kuna mengi yametokea yaliyonifanya niwe na hasira kubwa sana dhidi yako na washirika wako. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, mpango wangu ulikuwa ni kukuzamisha wewe na chama chako, na bado mpango uko pale pale. Kwa kuwa umejitambua na kuchagua kujiokoa, niko tayari kukutoa katika meli inayozama. Hata hivyo, ipo gharama ambayo lazima ulipe. Nimehakikishia Pendo kwamba niko tayari kukusaidia kufanikisha misheni unayoendelea nayo kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba. Sio hilo peke yake, bado kuna mengi nahitaji, ila kabla ya kusema nahitaji nini, nataka uniambie nini unahitaji nikusaidie. Unataka kushirikiana nami katika nini? Nakaribia kumaliza kipindi cha kwanza cha uongozi wangu. Ninakiri katika kipindi hiki cha kwanza cha uongozi wangu sijawatendea sawa Tanzania walionichagua kwa kura nyingi sana. Kwa kiasi kikubwa nilikuwa natekeleza maelekezo ya wakubwa ambao wanadai ndio walioniweka katika hii nafasi. Labda niseme kidogo kuhusu jambo hili. Kwa muda mrefu nilikuwa niko nje ya nchi nikifanya kazi katika mashirika ya kimataifa hadi pale nilipokuwa nimefuatwa nikaambiwa kwamba ninahitajika nyumbani. Niliambiwa ni wakati wa kuwatumikia Watanzania. Na haraka haraka jina langu lilikuwa limeanza kusikika katika medani za kisiasa. Vuguvugu la uchaguzi lilipokuwa limeanza, jina langu likaanza kusikika likitajwa miongoni mwa waliotazamiwa kuteuliwa na chama kugombea nafasi hiyo. Sikuwa na nguvu ndani ya chama, lakini nikashinda uchaguzi mkali wa ndani ya chama, nikapewa kupeperusha bendera, nikashinda uchaguzi mkuu, nikaingia Ikulu. Ukweli ni kwamba ipo nguvu kubwa iliyokuwa iko nyuma yangu na kuniwezesha mimi kushinda uchaguzi ndani ya chama na baadaye uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Rais, hebu naomba nikukatishe. Hayo yote unayoniambia ninayafahamu. Kuna kitu ambacho unakizunguka ambacho nataka nikusaidie kukiweka sawa. Chama chenu sio chama cha wananchi. Kina wamiliki wake. Chama chenu kinamilikiwa na drug cartel. Drug cartel? Pendo kashtuka. Ndio. Chama anachokiongoza Rais Edmund kinaongozwa na genge kinachojihusisha na biashara ya madawa kulevya. Ninaomba ukanushe Mheshimiwa Rais kama ninasema uongo. Mheshimiwa Rais, ni kweli hicho anachokisema Matayo Mulumbi kwamba chama kinachoongoza nchi yetu kinamilikiwa na genge lisilo linalojihusisha na dawa za kulevya? Ni kweli. Oh my God. Alisema Pendo na kuweka mikono kichwani. Chama ndicho kinachounda serikali, hivyo kama chama kinachounda serikali kinamilikiwa na genge la wahuni, hii ina maana kwamba serikali yetu ambayo rais anaiongoza iko chini ya genge hilo la wahuni, na kama iko chini yao lazima itakuwa inatekeleza kile wanachokitaka wahuni hao. Tanzania yetu iko chini ya genge la wahuni, Matayo alisema. Sikutegemea hili kabisa. Huo ndio ukweli Pendo. Kwa nini tumefika hatua hii Matayo? Tumekosea wapi hadi nchi yetu inaingia katika mikono ya wahuni? Nimetumia kifungo cha maisha kwa ajili ya kumwokoa mtu ambaye anaongozwa na genge la wahuni.
Imeniumiza sana, Pendo alisema. Naombeni sasa niendelee. Rais Libuna akaomba. Endelea Mheshimiwa Rais. Anachokisema Mathayo ni kweli kabisa. Chama chetu kina wakubwa wanaokiongoza na ndio wenye maamuzi ya mwisho kabisa. Wanachama hawalifahamu hilo kwani ni siri kubwa sana ya chama. Hata mimi sikuwa nalifahamu hilo hadi siku moja nilipokuwa nimeitwa mahali nikakutana na watu walioniambia kwamba wakuu wa chama wanataka kunipendekeza niwe mgombea urais. Kama nitakubali lazima niwe tayari kutekeleza maelekezo nitakayo nimepewa na hao wakubwa wa chama. Sikuelewa sana walikuwa wanamaanisha nini. Mimi ni akili yangu yote ilikuwa ni katika urais. Nilijibu haraka haraka kwamba niko tayari kutekeleza kila nitakachokuwa nimeelekezwa. Baada ya kushinda uchaguzi na kuingia Ikulu, nikajikuta kumbe nimejifunga katika kiapo ambacho siwezi kabisa kukitengua. Sikujua kama kukubali kwangu kugombea urais kilikuwa ni kiapo cha kuwatumikia wakubwa wa chama. Mengi yamefanyika kwa manufaa yao wakubwa. Hujawahi kuumia hata kidogo kuona ofisi hii tukufu inatumiwa na kundi la wahuni kwa manufaa yao? Pendo kauliza. Unapofungwa na kiapo cha hawa jamaa, ile huruma kwa watu wako inakutoka kabisa. Unachokiwaza ni kuwafurahisha tu wakubwa kwa kuhakikisha kuwa kila maelekezo wanayokuwa nakupa unakuwa unayafanyia kazi kikamilifu. Jambo la pili, unawaza kujinufaisha wewe mwenyewe na familia yako. Hivyo ndivyo nilivyokuwa hata mimi kabla Pendo hajanifumbua macho. Nilitafakari sana nikaumia moyo baada ya kukumbuka nililetewa taarifa ya vifo vya wajawazito. Nililetewa taarifa ya vifo vya wajawazito kuongezeka. Inawezekana kabisa kupunguza kwa kasi kubwa vifo vya wajawazito, lakini hicho ndicho kipaumbele cha wakubwa. Kuna mengi ya kuumiza sana ambayo yanafanyika ndani ya serikali ambayo wakati ule sikuwa nayaona. Lakini kwa sasa hivi baada ya kutoka usingizini ninayaona na kuyajutia sana. Mheshimiwa Rais, kuna mengi tutazungumza, lakini kwa sasa hivi nataka kufahamu nini hasa unahitaji nikusaidie. Umesema unataka kushirikiana na mimi. Unataka tushirikiane katika nini? To take down all my enemies. Akimaanisha kuwaondoa adui zangu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kama sitawaondoa hao maadui zangu, upo uwezekano nisiteuliwe tena na chama kugombea urais kipindi kijacho. Atawekwa mtu mwingine ambaye ataendelea kuwatumikia hawa wakubwa. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa. Mathayo, nimezungukwa na mamba wakali wanaoweza kunitafuna muda wote ule. Nisipochukua hatua ya kuwaondoa mara moja, sina kama nitachaguliwa kipindi cha pili. Nahitaji kipindi cha pili ili niweze kurekebisha pale nilipokosea na kuwatumikia Watanzania badala ya kuwatumikia mabwana wa chama. Mheshimiwa Rais, bado unaonyesha namna gani ulivyo binafsi. Uko tayari kuwazamisha wenzako kwa ajili ya maslahi yako. Baada ya kugundua kuna uwezekano usiweze kuchaguliwa kugombea kipindi cha pili, ndipo umefanya maamuzi ya kutaka kuwazamisha wenzako ili usiwe na kikwazo cha kuteuliwa tena. Unadhani unafanya sawa? Mathayo, sio kwamba nataka kipindi cha pili kwa maslahi yangu. Nataka kuwafanyia kazi wa Tanzania ambazo nilikuwa napaswa kuzifanya katika kipindi cha kwanza, lakini sikuweza kwa sababu kipindi hiki chote nilikuwa natekeleza maelekezo ya wakuu wa chama. Na nia ya dhati ya kufanya mabadiliko ili kung'oa mizizi ya hawa jamaa. Ni bora nikarudi madarakani mimi ambaye nimekwisha jua kinachoendelea na nia ya dhati kabisa ya kufanya mabadiliko. Bila hivyo atawekwa mtu mwingine na mambo yataendelea hivyo hivyo mwaka hadi mwaka. Siwezi kufanikisha hilo bila msaada wenu. Mheshimiwa Rais, kama kuna nia dhati ya kuing'oa mizizi ya hao wahuni, jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya ni kukiondoa chama chako katika mikono ya genge la wahuni. Chama kinachoongoza nchi hakipaswi kabisa kuwa mali ya mtu. Hii sio kazi nyepesi hata kidogo, hasa kutokana na jinsi hao jamaa walivyojiimarisha, wameotesha mizizi mara mno. Mathayo, ninajua ni kazi ngumu, lakini lazima tuifanye ili kuirudisha nchi kwa wananchi. Kwa sasa hivi nchi yetu imeshikwa na hilo kundi la hao unaowaita wahuni. Who are they? Mathayo akauliza, na kina nani? Siwafahamu ni akina nani. Huwafahamu? Akauliza kwa sauti yenye mshangao. Ndio sijawahi kukutana nao. Ni watu waliowekea ukuta mkubwa sana wa mawe ili wasijulikane. Wameweka mifumo ya kuhakikisha kwamba mambo yao yanakwenda bila wao kujulikana. Nataka ufahamu Mathayo kwamba hawa jamaa ndio wanaendesha serikali bila kujulikana. Kuna watu ambao hupokea maelekezo kutoka kwao na kuyafikisha sehemu husika. Hawaishi tu kuyafikisha sehemu husika, bali wanahakikisha Tekelezwa inavyotakiwa. Watu hao ni wabaya na hatari kuliko hata wakubwa wenyewe. Mmoja wa watu hao ni Don Kefa. Huyu ndiye aliyepanga mpango wa kuniua kabla sijawa rais. Don Kefa anasimamia maslahi ya mmoja kati ya wakuu wa chama ambaye hakupendezwa na mimi kuteuliwa kwa mgombea. Ninamshukuru sana Pendo ambaye alimmaliza mtu ambaye alikuwa anataka kuniua. Kuuawa kwa mtu waliyetaka kumtumia kuniua yaliwafanya waingie hofu kwa kuamini mipango yao imekwisha julikana, hivyo wakasitisha na kuniacha nikawa rais. Baada ya kuwa rais, Don Kefa amekuwa mwiba kwangu. Yuko mgongoni mwangu kwa kila wakati. Hanipi nafasi ya kupumua. Sikufichi, ni mtu ninayemwogopa sana. Kila ninapoiona simu yake ninahisi kutetemeka kwa ndani. Kibaraka mwingine anaitwa Jeta. Huyu anasimamia mambo ya fedha ya hawa wakubwa. Huyu sio mkatili kama Don Kefa. Hawa wawili wanaweza kutusaidia kuwafahamu wakubwa wa chama ni akina nani. Mheshimiwa Rais, hii ni vita kubwa na hatari sana. Ni vita ya kuwanyang'anya watu uchumi wao. Sio vita nyepesi. Hawa jamaa wamejiimarisha sana na wanaweza wakafanya chochote muda wowote ule. Hivyo ninataka utuhakikishie kama kweli una nia ya dhati ya kuingia katika vita hiyo. Mathayo, nimekusha ile jibu hilo kwamba niko tayari. Sifanyi majaribio, ni kweli kabisa nataka kupambana na hawa jamaa na kuitoa nchi katika mikono yao. Fahamuni jamani kwamba hawa jamaa ndio wanaoongoza nchi. Mimi niko hapa, lakini wenye kuamua nini ambacho kifanyike lini na wapi ni wao. Labda nielezee hivi, hili jambo ni kubwa zaidi mnavyodhani. Hawa jamaa hawakurupuki tu na kutoa maelekezo ya nini kifanyike. Wanajua kila kinachoendelea hapa nchini. Ni kikundi kidogo, lakini kina kiongozi wake wanayemuita rais na kina mawaziri pia. Hao ndio wenye kupanga nini ambacho kifanyike nchini, lakini wanaangalia zaidi maslahi yao. Du, aliguna Pendo. Mheshimiwa Rais, huu ni mbuyu mkubwa na kukata peke yako huwezi, hivyo umefanya vizuri kutaka kuunganisha nguvu ili tukate kwa pamoja. Jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kulifanya ni wewe kuivua minyororo waliokufunga na kujiweka mahali salama. Namna gani basi utajiondoa katika minyororo hiyo? Tutalitumia hili swala la kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba. Utatusaidia kulifahamu kiundani na kupata ushahidi wa kutosha kabisa. Halafu utajitokeza kwa Watanzania na kutangaza kwamba ulipoingia madarakani uliunda kikosi maalum cha siri kwa ajili ya kuchunguza ajali iliyomuua Waziri Mkuu Muungano Simba. Utaelezea kwa kina timu hiyo imekamilisha uchunguzi wake na kukupa taarifa kuwa Waziri Mkuu aliuawa. Utatangaza kwamba wote waliohusika katika kupanga na kutekeleza mpango wa mauaji ya Waziri Mkuu watatafutwa kokote waliko na kuchukuliwa hatua kali sana za kisheria. Hili litakuwa ni tangazo la vita ambalo hawatakuwa wamelitegemea, lakini litakuweka wewe sehemu salama. Lakini kabla ya kutoa tangazo hilo la vita, nataka utuhakikishie, je, kweli hukushiriki katika kupanga wala kutekeleza mauaji ya Muungano Simba? Hapana, sikushiriki kupanga wala kutekeleza mauaji hayo. Wakati mauaji yake yanatokea sikuwepo nchini, nilikuwa bado niko nje ya nchi, hivyo sikushiriki kabisa. Baada ya kupata urais nikaelezwa baadhi ya mambo ya siri ambayo napaswa kuyalinda kwa gharama zote zile, na mojawapo ni hilo la mauaji ya Muungano Simba. Hapo ndipo nilipofahamu kama Waziri Mkuu Muungano Simba aliuawa. Sawa, nilitaka kulifahamu hilo kwa sababu kama ungekuwa umeshiriki kwa namna yote ile katika kupanga kutekeleza mauaji hayo, basi kusingelikuwa na mantiki yote ya kuweza kusimama na kutoa hili tangazo. Kwa kuwa haukushiriki, basi itakuwa ni sehemu nzuri sana kwa sisi kuweza kuanzia mapambano. Asante sana Mathayo kwa kukubali kushirikiana na mimi. Kuna mambo ambayo itakulazimu kuyafanya Mheshimiwa Rais, ili haya mashirikiano yawe rasmi. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, tutatumia mamlaka yako kikatiba kumsamehe Pendo na kumtoa gerezani. Hilo halina tatizo, nitalifanya. Today nataka swala hilo likamilike leo yani. Leo? Ndiyo Mheshimiwa Rais, swala hilo likamilike leo na kabla ya saa 6 usiku wa leo Pendo awe mtu huru. Tunakubaliana katika hilo Mheshimiwa Rais. Hakuna tatizo. Ninaweza kufanya hivyo hata sasa hivi, lakini itamlazimu Pendo kurejea kwanza gerezani na nitatoa msamaha akiwa kule kule gerezani ili isionekane alitoka kabla sijatoa msamaha. Asante kwa hilo. Baada ya kumaliza kikao hiki, Pendo atarejea gerezani alafu utatoa msamaha. Jambo la pili, utatangaza kwamba Namiri Yagobu ambaye amekuwa akisakwa kwa miaka mingi amekamatwa akiwa amejificha katika nyumba moja hapa Dar es Salaam. Utatangaza kwamba jeshi la polisi linafanya uchunguzi ili kujua nani aliyemhifadhi hapa nchini. Katika hilo unapaswa kuwa makini sana kwa sababu ni wewe uliyempatia hifadhi Namiri hapa nchini. Ni maelekezo ya wakubwa ambayo siwezi kuyapinga.
Nilielekezwa nihakikishe Namili anapata hifadhi na anakuwa salama muda wote. Namili hatokubali kufa peke yake. Lazima atasema aliyekuwa anamhifadhi hapa nchini ni rais, hivyo umakini mkubwa unatakiwa katika suala hili. Nadhani hilo la Namili tuliache kwanza. Linaweza kuniweka matatizoni. Hakuna kitakachoacha Mheshimiwa Rais. Namili lazima akabidhiwe kwa mahakama ya uhalifu wa kivita ili ahukumiwe kutokana na ukatili mkubwa aliofanya. Kama kweli umekusudia kujisafisha, basi hakuna kuacha uchafu wote nyuma. Tatizo ni kwamba sifahamu hata alipo Namili kwa sasa. Ametoweka na haijulikani alipo. Nitatangaza vipi wakati sifahamu alipo? Ametorokaje? Matayo akauliza. Do you have him, Matayo? Akimaanisha kwamba unaye? Sitaki kupoteza muda Mheshimiwa Rais, ni kweli naye Namili. Nilimchukua akiwa katika harakati za kuunda bomu ulomwelekeza aliandae. Bomu? Pendo akashtuka. Ndio. Kulikuwa na mpango wa kutokea mlipuko wa bomu leo hii ambao ungesababisha vifo vingi. Namili Yagobu ndiye alikuwa amepatiwa jukumu la kuunda bomu hilo. Namili ninayemzungumzia ni yule aliyekuwa kiongozi wa kundi la waasi nchini Sudani? Pendo akauliza. Ndio. Baada ya kufurumusha Sudani amekuwa akiishi hapa nchini. Kumbe kuna mambo mazito yanaendelea hapa nchini. Namili anashirikiana na wakubwa katika biashara ya silaha na ndio maana nilikuwa nimepewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Rais Edmund aliongeza. Nini hasa dhumuni la kutaka kufanya shambulio hilo? Pendo akauliza. Ili kuniangushia mimi mzigo wa mauaji. Walikuwa na gari la kampuni yangu ambalo ndilo lingetumika kubeba mlipuko hiyo na ingetangazwa moja kwa moja kwamba linahusika na tukio lile. Lengo ni kunifanya adui wa taifa na kuwafanya wananchi wanipate kiurahisi na kuanza kunitafuta. Kwa bahati nzuri nilifanikiwa kunasa mpango huo, nikauzima na kumpata Namili. Asante Matayo kwa ulichokifanya. Umeokoa maisha ya mamia yasiyokuwa na hatia. Swala hili kumbe lilikuwa limefikia hatua mbaya sana, Pendo alisema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ndiye ambaye niliyevuruga ule mpango wa kuua watu wasiokuwa na hatia na Namili yupo, nimemhifadhi tu mahali salama. Jambo la tatu tunalopaswa kulifanya ni kukifuta kitengo cha SMU. Ni nini SMU? Akauliza Pendo. Special Mission Unit. Hiki ni kitengo cha siri ndani ya idara ya usalama ndani ya nchi ya kijasusi Tanzania. Kitengo mkuu ni kichaka cha hawa wahuni kufanikisha biashara zao haramu. Wanaitumia SMU katika biashara ya silaha na dawa za kulevya. Matayo yuko sahihi. SMU ni kitengo kilichoanzishwa ili kufanikisha biashara za wakubwa. Wanaingiza nchini silaha pia dawa za kulevya kwa mwavuli wa SMU. Kama nilivyowaambia, hawa jamaa wanafanya mambo kwa manufaa yao, na ndio maana walianzisha kitengo cha SMU ili kutengeneza mazingira ya kukitumia kitengo hicho kufanikisha biashara zao. Mizigo yote inayoingia nchini kwa mwavuli wa SMU hailipiwi kodi wala kukaguliwa. Hivyo huingiza nchini shehena za silaha na dawa za kulevya. Kweli nchi imeshikwa na wahuni, Pendo alisema. Ndani ya hicho kitengo cha SMU kuna kitengo kingine cha siri cha kijasusi ambacho kinajihusisha na ulinzi wa chama. Kazi yake ni kuhakikisha chama kinakuwa salama. Mtu yeyote anayeonekanika hatari kwa chama anashughulikiwa na kitengo hicho. Jamaa wamejipanga vizuri sana, Matayo alisema. Ni kweli kitengo hicho kipo. Baada ya chama kuingia madarakani kilianza kujiimarisha ili kisiweze kutoka madarakani, ndipo alipokuwa ameunda kitengo hicho cha siri cha usalama wa chama. Kazi yake ni kama alivyokuwa ameelekeza Matayo, kuhakikisha chama kinakuwa salama. Mkuu wa kitengo hicho alikuwa ni Nathan ambaye I killed him. Matayo alisema kwamba nilimuua. Alikuwepo mahali ilipokuwa inatengenezwa bomu, hivyo niliwamaliza yeye na wengine nikamchukua na Mary. Mheshimiwa Rais, ulifikiria nini hadi ukataka kuua raia wako kwa bomu? Pendo aliuliza. Kama nilivyowaambia kwamba kwa wakati ule akili yangu ilikuwa imefungwa. Nilichokuwa nahitaji kukifanya ilikuwa ni kumpata Matayo Mulumbi kwa gharama yoyote ile, ili kuhakikisha kwamba chama na serikali viko salama. Kushindwa kumpata Matayo ingelikuwa ni ishara ya wazi kwa wakuu kwamba nimeshindwa kazi, hivyo ilibidi kutumia kila njia, na ndio maana tuliona kama ingetumika njia ile ya bomu ingeweza kuwa na manufaa makubwa, kwa sababu Matayo Mulumbi angekuwa adui wa taifa. Hata hivyo, wazo lile la kutumia bomu halikuwa wazo langu. Kuna mtu alileta mezani. Ni nani? Namili? Hapana, IGP. IGP naye yumo katika swala hili? Ndio, yumo. Nilimshirikisha ndo akaja na wazo hilo la kutumia bomu, nikaona linafaa, nikaagiza Namili atengeneze hilo bomu. Nisameni sana vijana wangu, haikuwa akili yangu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kunayo mambo matatu yanahitajika kufanyiwa kazi ambayo ni kumtoa Pendo gerezani, kuifuta SMU na kutangaza kukamatwa na Mire. Jambo la nne, tutahitaji utupe taarifa zote kuhusiana na mauaji ya Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Tunataka kujua kuanzia namna mpango ulivyokuwa umeandaliwa na hadi ulivyokuwa umetekelezwa. Tunahitaji kuwajua wote walioshiriki katika mpango huo. Mateo, nakuhakikishia hayo yote nitatekeleza, ila hili la mwisho kuhusiana na mauaji ya Muungano Nsimba sina taarifa zake za kina. Kama nilivyowaambia wakati anafariki sikuwepo nchini. Naomba mnikubali niwape majibu yote kesho. Mimi nimeshirikishwa tu siri hiyo, hivyo itanilazimu kupata taarifa kutoka kwa mtu ambaye alishiriki mauaji hayo. Nani ambaye alishiriki katika mauaji hayo? Ni mtu ambaye umekuwa ukitafuta taarifa zake sana. Anaitwa Rahabu. Rahabu? Ndio. Yuko hai? Ndio, yuko hai. Yeye alikuwepo wakati mauaji yake yanatokea, hivyo anafahamu kila kitu. Nitakwenda kuonana naye kesho ili anielekeze kila kitu namna kilivyotokea. Mheshimiwa Rais, nahitaji kuonana na Rahabu. Ni mtu muhimu sana katika uchunguzi wa kifo cha waziri mkuu, ambaye ninaamini nikionana naye anaweza akatusaidia sana kupata mambo mengi muhimu kuhusiana na kifo cha waziri mkuu. Naomba nikueleze kwa kifupi kuhusu umuhimu wake. Rahabu alikuwepo ndani ya gari la waziri mkuu lilipopata ajali. Hii haijawahi kutamkwa popote pale. Taarifa zote zinazoonyesha kwamba kulikuwa na watu watatu ndani ya gari la waziri mkuu alipopata ajali. Ukweli unaofichwa ni kwamba kulikuwa na watu wanne: dereva, mlinzi wa waziri mkuu, waziri mkuu mwenyewe, pamoja na mtu wa nne ambaye alikuwa ni Rahabu. Kwa nini Rahabu hatajwi kama alikuwepo katika gari la waziri mkuu? Lazima ipo sababu. Waziri mkuu hakufa katika ile ajali, alifariki kabla ya ajali. What? Pendo alishangaa. Ilipotokea ile ajali tayari waziri mkuu alikuwa amekwisha fariki. Ajali ile ilikuwa ni kuhitimisha tu mpango wa mauaji yake ili ijulikanike waziri mkuu alifariki katika ajali ya gari. Waziri mkuu aliuawa kwa sumu ya cyanide, ambacho hatukifahamu hadi sasa hivi nani aliyempa sumu hiyo. Hii ndio sababu ninataka sana kumhoji Rahabu kwa sababu alikuwepo ndani ya gari, anafahamu kila kitu. Mateo ameniambia mambo ambayo sikuwahi kuyasikia. Sikujua kama waziri mkuu aliuawa kwa sumu. Sikujua kama alifariki kabla ajali haijatokea. Pendo alisema. Baada ya kufanya uchunguzi ndipo tulipobaini hayo yote. Mheshimiwa Rais, nahitaji sana kumhoji Rahabu. Pengine ndiye mwenye majibu yote tunayohitaji. Bali kuna jambo ambalo nataka ulifahamu. Kwa muda mrefu sasa Rahabu ni mgonjwa. Amepooza kuanzia kiunoni kushuka chini. Nilipoingia madarakani, moja kati ya majukumu niliyopewa ni kumtunza Rahabu. Niliambiwa ni moja kati ya watu wanaofahamu siri ya kifo cha waziri mkuu. Rahabu amehifadhiwa mahali pa siri sana ambako anatunzwa. Nikuibia siri, tayari nilipewa maelekezo ya kumuua kwa hofu kwamba anaweza akafanikiwa kufikiwa na Mateo Mulumbi na kujikuta akiwa anasema kila kitu. Ni wapi alipo Rahabu? Mtoka sasa hivi siwezi kusema mahali alipo, ila ninakuahidi nitakwenda kuzungumza naye kesho. Nitamuomba aniambie kila kitu kuhusiana na kifo cha waziri mkuu. Mimi ni kiongozi wake, hivyo itakuwa ni rahisi kwake kuweza kunieleza kila kitu. Niachie swala hili nilishughulikie mimi mwenyewe, halafu nitakupa majibu. Na kuahidi kabla ya jua halijazama siku ya kesho nitakuwa nimepata taarifa zote kuhusiana na mpango wote wa kumuua waziri mkuu ulivyokuwa. Nitamrekodi katika kifaa ili uje kusikiliza kila kitu alichokisema. Sawa Mheshimiwa Rais, tutasubiri hadi hiyo kesho. Mathayo, usiwe na shaka na mimi hata kidogo. Nimekwisha fanya maamuzi magumu na nitahakikisha tunashirikiana na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaiondoa nchi katika mikono ya wahuni. Mtu ambaye nataka muanze naye ni Don Kefa. Umewahi kuonana na Don Kefa? Hapana, Don Kefa hatuonani bali tunawasiliana kwa simu. Hataki ajulikanike kwamba mimi naye tunafahamiana. Hujawahi kuiona sura yake? Hapana, tunawasiliana kwa simu tu. Unajua mahali anakoishi? Hapana, sijui anaishi wapi. Namchukia na ndio maana sikutaka hata kufuatilia maisha yake. Ninachofahamu lazima atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa hapa nchini. Umetuambia kwamba ulipoingia madarakani uliambiwa siri mbalimbali za chama. Nani aliyekupa siri za chama? Mtangulizi wangu ambaye ni kiti cha urais. Tunarithishana hizi siri. Hata mimi pale nitakapomaliza muda wangu na kumpisha rais mpya nitamrithisha hizo siri ili aendeleze utamaduni wa kuzilinda. Hiyo ndio huitwa mikoba. Baada ya kupokea mikoba niliambiwa nitapigiwa simu. Wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni Don Kefa. Huyo alijitambulisha kwangu kuwa anaitwa Don Kefa na ndiye ambaye atakuwa akifikisha kwangu maelekezo yote ya wakubwa na ndiye atakayekuwa akinisimamia na kuhakikisha kwamba maelekezo hayo yanatekelezwa ipasavyo. Nilipigiwa tena na mtu mwingine akajitambulisha anaitwa Jeta. Huyu naye kazi yake ilikuwa ni kama Don Kefa, lakini yeye amejielekeza zaidi katika masuala ya kifedha.
Huyu jamaa japo sijaonana naye lakini ninajua ni Mhindi. Tunahitaji kumfahamu Don Kefa ili tuweze kumfuatilia na kufahamu hao wakuu wake ni akina nani. Jina lake halisi ni nani? Jina lilo katika namba anayoitumia ni Don Kefa. Sawa, tutumie mbinu zetu kwa msaada wako tutamfahamu. Kuna jambo jingine nilimwambia Pendo. Alipokuwa amenipigia simu kwa kutumia simu niligundua kuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia mawasiliano yako. Unalifahamu hilo? Nilishtuka sana nilipoambiwa kuna mtu ambaye anafuatilia mawasiliano yangu. Sikujua kama simu yangu imedukuliwa. Wakati wote nimekuwa naamini simu yangu ni salama na sikuwa na hofu hata ya kuzungumza mambo ya siri kubwa kwa kutumia simu yangu. Hata mipango ya kuandaa lile bomu nilikuwa nimepanga kutumia simu yangu. Huyu aliyekuwa anafuatilia mawasiliano yangu sifahamu ni nani na malengo yake ni nini, lakini atakuwa amefahamu mambo yangu mengi sana, na kama akitaka kuyavujisha basi nimekwisha. Hasa hili la bomu ndilo ambalo nalihofia kabisa. Mheshimiwa Rais, kitu ulichotaka kukifanya ni kibaya sana, na kama wananchi wakikifahamu kwa kiongozi wao alikuwa na mpango wa kuua raia kwa bomu, sina kama nini kitakachotokea. Pendo alisema. Mata, I need your help. Akimaanisha kama anahitaji msaada wako. Nitakusaidia. Tumefuatilia kumjua mtu aliyekuwa anafuatilia mawasiliano yako, tumegundua simu yako imeunganishwa na kompyuta ambayo iko hapa Ikulu. Ndio Mheshimiwa Rais, kompyuta inayofuatilia mawasiliano yako iko hapa Ikulu. Tuliamini ulikuwa ni mtego umeandaliwa ili kufuatilia na kujua mahala nilipo, na ndio maana hatukutilia maanani sana kuifuatilia zaidi. Tulijua mtu huyo unashirikiana naye. Hapana, huyo ni mdukuzi. Sikuwa na habari kama simu yangu imedukuliwa. Matayo, inawezekanika kufahamu mahali ilipo kompyuta hiyo ndani ya Ikulu? Nataka kumfahamu huyo mtu. Inawezekanika akawa anashirikiana na Don Kefa. Ndio, inawezekana. Please do it. Ninayefanya hivyo sio mimi. Yupo mtu mwenye utaalamu huo. Yuko wapi? Popote alipo ninaweza kutuma watu wakaenda kumchukua mara moja wakamleta hapa. Hakuna ulazima wa kumleta hapa. Anaweza kufanyia kazi huko kwa aliko na tukajua mahali kompyuta hiyo ilipo. Matayo alichukua simu yake akampigia Robi. Matayo, mambo yanakwendaje? Robi, niko hapa na rais pamoja na Pendo, tunaendelea na mazungumzo. Muda mfupi ujao atakupigia kwa kutumia ile simu yake iliyodukuliwa. Nitakufuatilia kompyuta ya mtu wa tatu iko sehemu gani hapa Ikulu. Sasa Matayo naisubiria simu yake. Muda mfupi ujao atakupigia. Matayo alimpa Ruby maelekezo alafu akawa amekata simu akamgeukia rais. Mheshimiwa Rais, utapiga namba ya simu nitakayokupa. Akipokea utajifanya unamuulizia Mama Faidha. Atakwambia umekosea namba. Utaendelea maongezi walau sekunde 30 na Ruby atakuwa amejua mahali kompyuta hiyo ilipo. Sawa Matayo. Matayo akamwandikia rais namba ya simu ya Ruby, akaipiga. Simu iliita ikapokelewa. Halo? Habari yako? Nzuri, nazungumza na nani tafadhali? Sema namtafuta Mama Faidha. Nitampata? Mama nani? Mama Faidha. Au umekosea namba, simfahamu Mama Faidha. Lakini namba aliyonipa ni hii. Unaweza kuwa umekosea namba moja wakati wa kuandika. Kwa kweli simfahamu Mama Faidha. Sawa, asante sana. Simu ilikatwa. You did great, Mr. President. Akimaanisha kwamba ulifanya poa sana bwana mkuu. Rais. Matayo alichukua simu yake akampigia Ruby. Ruby, tunahitaji majibu. Umepata chochote kuhusiana na hiyo kompyuta? Ndio, kompyuta ile bado imeunganishwa na simu ya rais, lakini kwa sasa haipo Ikulu. Matayo, naomba dakika 2 alafu nitakupigia. Alisema Matayo na kukata simu. Mheshimiwa Rais, kompyuta ile haipo tena hapa Ikulu. Huyo mtu tayari ametoka. Ngoja tusubiri baada ya dakika 2 Ruby atanipigia. Ni nani huyo Ruby? Ni ndugu yangu. Nashangaa sana Matayo, kwa nini walinzi wangu hawajaweza kugundua kama kuna udukuzi unafanyika. Sasa ninaamini maneno ya Pendo kwamba nimezungukwa na mamba wakali. Mheshimiwa Rais, usihofu, tutaupata mtandao wote unaohusika na udukuzi. Hili sio jambo linalofanywa na mtu mmoja. Upo mtandao na nakuhakikishia tutaupata mtandao wote. Tafadhali mbo, naomba muhakikishe mnawapata watu wote wanaojihusisha na hili jambo. Tutawapata. Wakati naendelea kumsubiri Ruby, kuna jambo nalihitaji Mheshimiwa Rais. Jambo gani Matayo? Nataka umrudishe aliyekuwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam katika nafasi hiyo. Kamanda Ismail. Ndio Mheshimiwa Rais. Why? Tunatakiwa kutengeneza timu Mheshimiwa Rais ya watu waaminifu ambao itatusaidia katika haya mapambano. Kamanda Ismail ni mmoja kati ya watu ambao watatusaidia sana katika haya mapambano. Ismail aliondolewa katika nafasi yake baada ya kugundulika kwamba anashirikiana na wewe. Kama unaamini ni mtu sahihi anaweza kutusaidia, mimi sina tatizo. Ninaweza kumrejesha hata sasa hivi, lakini tatizo hajulikani mahali alipo. Yuko sehemu salama. Sawa, ngoja nimpigie IGP nimpe maelekezo. Kabla sijampigia simu IGP, nitaomba uzungumze na Kamanda Ismail, umuombe samahani kwa kilichotokea na umwahidi kwamba atakuwa salama. Hakuna tatizo. Matali kwa amechukua simu yake akaitafuta namba fulani kama amepiga. Bosi, alisema jamaa aliyepokea simu. Jeffrey, naomba kuzungumza na Kamanda Ismail tafadhali.
Sawa bosi. Matayo hakukata simu, akaendelea kusubiri na baada ya dakika mbili ikasikika sauti ya mtu akizungumza na Kamanda Ismail. Bosi anataka kuzungumza na wewe. Baada ya sekunde chache ikasikika sauti ya Kamanda Ismail. Halo Matayo. Habari za muda huu Kamanda Ismail? Nzuri Matayo, tunaendelea vizuri. Vipi wewe unaendeleaje? Mambo yanakwendaje? Mambo yanakwenda vizuri Kamanda, niko Ikulu hapa na Rais Edmond. Uko Ikulu? Ndio niko Ikulu. Nimeshangaa sana umefikaje huko, kuna nini kinaendelea? Sikiliza Kamanda Ismail, muda mfupi ujao litatolewa tangazo la kukurejesha katika nafasi ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Sijakuelewa Matayo, unamaanisha nini? Nasema hivi, ndani ya muda mfupi ujao litatolewa tangazo la kukurejesha katika nafasi ya kanda ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Mbona sielewi Matayo, nani ambaye ananirudisha wakati nimekwisha ondolewa na mbaya zaidi natafutwa ni uawe? Msemaji wa polisi atatangaza baada ya kupewa maelekezo na IGP ambaye naye ataelekezwa na rais. Nini kinaendelea Matayo? Kamanda Ismail, naomba uzungumze na rais, pengine itakuwa ni rahisi kwako kuelewa kile ambacho kinachoendelea, alisema Matayo. Akampatia simu Rais Edmond. Kamanda Ismail, habari yako? Nzuri Mheshimiwa Rais. Nimefurahi kusikia tena sauti yako na kurudisha katika nafasi uliyokuwa nayo awali ya kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam. Naomba tafadhali mara tu litakapotoka tangazo la kurudishwa tena katika nafasi yako ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, basi utoke mahali ulipojificha na urejee kazini. Kuna mambo yalitokea hapo katikati, naomba samani sana kwa yaliyotokea. Ninaomba tusahau yote yaliyotokea na tuendelee na kazi. Nitapata nafasi nzuri ya kukutana na wewe ana kwa ana, tutazungumza kwa kirefu. Ninaomba samani sana kwa yote yaliyotokea. Mheshimiwa. Rais akamrejeshea Matayo simu yake. Kamanda Ismail, umemsikia rais alichokisema. Hivyo nakuomba uniamini mimi. Ninaomba litakapotolewa tangazo la kurejea katika nafasi yako ya awali ukubali na urejee kazini. Nitapata nafasi tutazungumza kwa kina zaidi. Matayo, umenichanganya sana. Nini kinaendelea? Tutazungumza Kamanda Ismail, lakini naomba fanya kama nilivyokuelekeza. Matayo, utanisamehe ndugu yangu, lakini siwezi kufanya chochote kile hadi nitakapokuona ana kwa ana uniambie nini kinaendelea. Siwezi kutoka hapa na kuhatarisha maisha yangu hadi pale utakapokunihakikishia wewe mwenyewe kwamba hakuna tatizo lolote lile. Sawa Kamanda Ismail, nitakuja tuzungumze, alisema Matayo na kukata simu. Mheshimiwa Rais, usihofu. Endelea na taratibu za kumrejesha Kamanda Ismail, mimi nitaonana naye jioni ya leo. Asante Matayo. Tafadhali naomba umueleweshe Kamanda Ismail kile kilichotokea na uniombe msamaha sana. Simu ya Matayo iliita, mpigaji alikuwa ni Ruby. Hello Ruby. Matayo, kompyuta inaonekanika iko katika gari. Sijafanikiwa bado kulipata gari hilo, ila ninaendelea na hilo zoezi. Kompyuta inatumika hivi sasa. Kwa kutumia kompyuta hiyo nimefanikiwa kupata picha za mtu anayeitumia. Nitakutumia katika simu yako. Muoneshe rais kama namfahamu huyo mtu. Sawa Ruby, asante sana. Matayo alikata simu akaufungua ujumbe aliokuwa ametumiwa na Ruby. Zilikuwa ni picha tatu. Mheshimiwa Rais, unamfahamu huyo mtu? Matayo alikuwa ameuliza huku akiwa anampa rais simu ili azitizame zile picha. Sura rais ikabadilika. Ndio namfahamu huyu jamaa, anaitwa Bernard, anafanya kazi katika ofisi ya mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Ameanza kazi yapata mwaka mmoja sasa. Ni mtaalamu sana wa masuala ya kompyuta. Ni kijana anayefanya kazi nzuri sana. This is our guy. Akimaanisha kwamba huyu ni mtu wetu. Huyu ndiye anayedukua simu yako. Rais Edmond alibaki akiwa amedua akiendelea kuitazama picha ya Bernard. Bado siamini kama huyu kijana anaweza kufanya hiki alichokifanya. Lazima kuna watu wanamtumia. Mheshimiwa Rais, tunahitaji utusaidie kumpata huyu jamaa. Mpigie simu mwambie unamhitaji hapa Ikulu mara moja, kuna kitu nataka kusaidia. Matayo, nitapata hasira nikimuona. Ni kijana mwenye adabu sana ambaye sikutegemea kama anaweza kufanya hivi. Mheshimiwa Rais hadi sasa hivi hajui kama tayari amekwishajulikana kile anachokifanya. Ukimuita atakuja mara moja. Kuna chumba ambacho tunaweza kukitumia kwa mahojiano hapa hapa. Tutazungumza naye hapa hapa. Sawa Mheshimiwa Rais, mpigie simu sasa hivi. Rais alichukua simu yake akaitafuta namba ya Bernard akampigia. Mheshimiwa Rais, Bernard umekwisha toka ofisini? Ndio Mheshimiwa Rais. Beni, na shida, nahitaji msaada wako. Kama unaweza ukarudi mara moja hapa Ikulu nitashukuru. Hakuna tatizo Mheshimiwa Rais, nakuja. Sijafika mbali sana. Asante sana, alisema rais na kukata simu. Anakuja. Matayo nina hasira sana. Kwa nini yule kijana akafanya hivi? Mheshimiwa Rais, kuwa mtulivu. Kwa kuwa anakuja tutafahamu kila kitu. Kwa sasa hivi mpigie GP mfahamishe kuhusu ile swala la Kamanda Ismail. Vile vile Mheshimiwa Rais, fanya utaratibu Pendo aweze kurejea gerezani ili taratibu za kumtoa gerezani zianze mara moja. Sasa ngoja nimpigie kwanza IGP alafu nitafanya utaratibu wa Pendo kurejea gerezani. Rais akampigia simu IGP akampa maelekezo ya kumrejesha Kamanda Ismail katika kanda maalum ya Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo na IGP alimpigia simu Victor, kiongozi wa vijana waliokuwa wamewatuma gereza la Uwangwa kumchukua Pendo, akamtaka afike pale ndani mara moja.
Pendo, itakulazimu kurejea kwanza gerezani, taratibu za kuachiwa kwako zifanyike, Rais alimwambia Pendo. Usihofu Pendo, Rais atatekeleza kama tulivyokubaliana, Mathayo aliongezea. Pendo, nakushukuru sana kwa yote. Nina deni kubwa kwako kwa mambo ulionifanyia. Uliokoa maisha yangu, na kama itoshi leo tena umeniondoa katika upofu na ghafla tu. Ndio maana nimebadili gia angani na kuamua kushirikiana na Mathayo katika kuitoa nchi mikononi mwa wahuni. Tutahitaji mchango wako katika mapambano haya, na ndio maana ninakuomba urudi gerezani ili taratibu za msamaha zifuatwe. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naamini utatembea katika maneno yako. Kama ukithubutu kufanya ujanja wote mheshimiwa, usihofu, kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa, Rais alisema. Victor aliingia katika chumba alichokuwamo Rais na akina Mathayo. Rais akamwelekeza kumrejesha Pendo gerezani Ruangwa, mahali walikomchukua asubuhi. Mathayo na Pendo walikumbatiana. See you very soon, Pendo. Wataka mnongeneza kwamba tutaonana muda sio mrefu, Pendo. Thank you Mathayo, see you soon. Akisema kwamba asante Mathayo, tutakuwa na muda sio mrefu. Pendo alitoka akiongozana na Victor kuelekea garini tayari kwa safari ya kurejea gerezani. Mathayo, bado siamini kama mambo yalibadilika ghafla yani. Hebu tazama, tulikuwa maadui wakubwa sana, nikitumia nguvu nyingi kukuinda nikuue, lakini ghafla umegeuka tegemeo langu. Haya ni maajabu makubwa sana. Huu ni mpango wa Mungu. Alielekeza nikutane na Pendo ili niweze kufumbuka macho yangu. Hii ndio sababu lazima nimtoe Pendo gerezani. Mheshimiwa Rais, muda unakimbia sana na bado kuna mambo mengi sana yako. Alinyamaza Mathayo baada ya simu ya rais kuita, sura ya rais ikabadilika. Don Kefa anapiga. Epokea tafadhali, msikia anataka kukuambia nini. Tafadhali kuwa mtulivu tu ili asigundue chochote kile. Weka katika speaker, nataka kusikia kile atakachokwambia. Mathayo alimshauri rais akapokea simu. Don Kefa, habari za jioni. Elimu Dar es Salaam iko kimya hadi muda huu. What's going on? Don Kefa, ule mpango wa shambulio la bomu umevurugika. Umevurugika? Aliuliza kwa ukali Don Kefa. Ndio. Tulipozungumza mara ya mwisho tayari bomu lilikuwa limeanza kutengenezwa, lakini ghafla nilipoteza mawasiliano na wahusika. Simu zao hazikupatikana tena. Nikamtuma kijana kwenda mahali bomu lilikuwa linatengenezwa, akakuta kuna mauaji yamefanyika. Nathan, mkuu wa kitengo cha usalama wa chama, na vijana wake waliokuwa wanasaidia uundwaji wa bomu wameuawa. Na Mili ambaye ndiye aliyekuwa anaunda bomu hilo pamoja na Kennedy mkuu wa SMU hawajulikani walipo. Hebu nasema na Mili ndiye ambaye alikuwa anaunda hilo bomu. Ndio Don Kefa, isingekuwa rahisi kumpata mtaalamu wa kuunda bomu kwa haraka, hivyo nikamwomba na Mili kwa kuwa ana uzoefu wa kutosha katika mambo haya ya mabomu. Nikamtaka Kennedy mkuu wa SMU amsaidie kupata kila anachokihitaji. Nilimtuma vile vile Nathan na vijana wachache wakasaidie. Kilichotokea ni hicho, Nathan na vijana wameuawa na Mili na Kennedy hawajulikani walipo. Edmund, kwa nini unaniambia haya sasa hivi? Nimekwisha wataarifu wakuu kwamba jioni ya leo mtetemeko utatokea Dar es Salaam and they are awaiting. Haya mambo gani ambayo unaniambia sasa hivi? Edmund. Don Kefa aliongea kwa ukali sana. Don Kefa, sikuweza kukuambia mapema kwa sababu nilichanganyikiwa baada ya Namili kutoweka. Hivi sasa tuko katika juhudi za kuwatafuta Namili na Kennedy. Hilo tayari ni tatizo jingine kubwa ulilolitengeneza. Je, Namili na Kennedy wametekwa? Kama wametekwa, nani atakayekuwa amewateka? Tunahisi inawezekana akawa ni Mathayo Mulumbi. Mathayo Mulumbi. Ah! Aliunguruma kwa hasira sana. Nikisikia hilo jina akili yangu inahama kabisa. Huyu Mathayo amefahamuje uwepo wa huo mpango? Hakuna anayejua Don Kefa. Edmund, I told you to be very careful because that man is a ghost. Akimaanisha kwamba nilikwambia uwe makini kwa sababu jamaa ni mzimu. Ninamfahamu vizuri Mathayo, sio binadamu wa kawaida. Hata hivyo tayari nimepata njia nyingine ya kuweza kumpata kirahisi baada ya hiyo ya bomu kushindikana. Njia gani unataka kuitumia? Kuna mfungwa gerezani ambaye ni mtu wa karibu sana Mathayo Mulumbi. Nimezungumza na huyo mfungwa, amekubali kusaidia kumpata Mathayo Mulumbi kama nitampatia msamaha wa kumtoa gerezani. Hivi sasa taratibu zinaendelea ili aweze kutoka gerezani na kufanya kile tulichokubaliana. Unadhani mpango huu utafanikiwa? Utafanikiwa Don Kefa. Na kuhakikishia Mathayo Mulumbi atapatikana. Mathayo hawezi kushtuka kwa mtu wake wa karibu kupewa msamaha, hasa katika kipindi kama hiki anachotafutwa. Msamaha huo hautakuwa kwa mtu mmoja pekee, bali utatolewa kwa wafungwa wengi, hivyo si rahisi kugundua chochote kile. Edmund, this is your last card. Kama hautafanikiwa na hiyo njia, utakuwa ni mwisho wa kuvumilia. Sitaki kukuficha, utakuwa ni mwisho wa kuvumilia. Ninakuombea ili mpango huo ufanikiwe, lakini ukishindwa kufanikiwa. Alinyamaza bila kumaliza tesi yake. Sitaki kusema zaidi. Nasubiri mrejesho kujua kama Mathayo amepatikanika au bado, alisema Don Kefa na kukata simu. Mathayo na Edmund wakatizamana. Huyo ndo Don Kefa. Umemsikia mwenyewe. Yaani mtu aliyejaa dharau anakuita kwa jina lako kama vile wewe sio mkuu wake wa nchi. Mheshimiwa Rais, pamoja na yote tuliyoyapitia, lakini sisubutu kukuita kwa jina lako bila kutanguliza neno Mheshimiwa Rais.
Hata kama ninakuchukia, lakini wewe ndiye rais wangu, ndiye kiongozi wangu, lazima niliheshimu hilo. Leo amezungumza kistaarabu sana. Kuna wakati hunitukana kabisa. Lakini dharau zote hizo ni kwa sababu nimefungwa na minyororo yao. Kwa sababu niko chini yao, wanaweza hata kuniendesha wanavyotaka. Nini kimetokea Mheshimiwa Rais hadi tukafikia hatua hapa tulipofikia ambapo nchi yetu inashikwa na kundi la wahuni? Matayo, tunapaswa kuwa makini sana na hivi vyama vya siasa. Sio vyama vyote vya siasa vina malengo mazuri na nchi yetu. Vyama vingine vinaanzishwa kwa makusudi maalum. Mfano mzuri ni hiki chama ambacho mimi ni mwenyekiti wake. Kilianzishwa kwa madhumuni ya kuwanufaisha hawa wakubwa pale kitakapofanikiwa kushika dola. Wamegharamia fedha nyingi mno hadi wakafanikiwa kushika dola, na sasa ni wakati wao wa kula matunda. Kama uchunguzi wa kina ungefanyika toka awali na wakajulikanika kina nani walio nyuma ya hiki chama, na hakika wa Tanzania wasingekubali kuweka madarakani. Narudia tena, tumefikia hapa tulipofikia kwa kushindwa kuvichunguza hivi vyama vya siasa. Nakubaliana na wewe Mheshimiwa Rais. Tunapaswa kuwa makini sana na hivi vyama vinavyoibuka kila uchao. Vingine haviko kwa ajili ya maslahi ya nchi, vingine vinatumiwa na mabeberu kutuvuruga. Nimemsikia akikwambia kwamba alikuonya mapema uwe makini kwa sababu mimi sio mtu wa kawaida. Ananifahamu? Nilisahau kukuambia Matayo. Don Kefa anakufahamu. Amenifahamuje? Anadai uliwahi kusambaratisha kundi la marafiki zake, wengine wakauawa, wengine wakafungwa gerezani. Anadai kundi hilo lilikuwa na nguvu, lakini pamoja na nguvu yao uliwashinda. Ni akina nani hao jamaa niliwasambaratisha? Hajawahi kuniambia. Mheshimiwa Rais, kama tungelifahamu hata mmoja wa rafiki zake waliofungwa gerezani, basi ingelikuwa ni njia nyingine rahisi ya kuweza kumfahamu Don Kefa ni nani. Unaweza ukampigia ukamtaka akutajie mmoja kati ya marafiki zake waliofungwa gerezani ni nani? Sina hakika kama anaweza kunijibu. Jaribu, mpigie simu muombe akutajie hata mmoja wa marafiki zake niliowasambaratisha. Sasa ngoja nijaribu. Rais Edmond alitafuta namba ya Don Kefa akampigia simu. Unasemaje Edmond? Don Kefa kauliza. Don Kefa, samahani, kuna jambo nahitaji unisaidie kama utojali. Nikusaidie nini? Don Kefa alikuwa ameuliza kwa sauti ya ukali. Uliniambia kama Mateo Mulumbe aliwahi kusambaratisha kundi la marafiki zako, baadhi wakafariki na wengine wakafungwa gerezani. Ndio maana nilikwambia uwe makini sana ule jamaa, kwa sababu hatumii nguvu za kawaida. Inaonyesha anatumia nguvu za kichawi, na ndio maana aliweza kuwavuruga wale jamaa zangu ambao walikuwa na nguvu sana. Hujiulizi anawezaje kufahamu kila mpango mnaopanga? Yule jamaa ana nguvu za ziada, anatumia uchawi katika kazi zake. Ni mtu hatari sana. Katika marafiki zao sababisha wakafungwa gerezani, kuna yote ambaye tayari ametoka. Waliofungwa ni watatu. Wote walikuwa na hatia katika makosa mbalimbali, na kila mmoja amefungwa miaka 90 gerezani. Miaka 90 ni sawa na kifungo cha maisha. Wawili walifariki wakiwa kifungoni, mmoja ndiye yule uliyepewa maelekezo ya kumsamehe mwaka juzi. Kwa nini umetaka kulifahamu swala hili? Nilidhani kuna aliyekuwa hapo gerezani bado ili nimjumlishe katika msamaha nitakaotoa. Aliyekuwa amebaki ni Elisha uliyemsamehe mwaka juzi. Sawa Don Kefa, asante, alisema Rais Edmond na kukata simu. Nimekumbuka mwaka juzi Don Kefa aliniletea jina hilo la rafiki yake nimjumlisha katika msamaha. Anaitwa Elisha Majumbe. Elisha Majumbe? Ndio. Unamfahamu? Ndio. Amepewa msamaha yule jamaa? Ndio, nimempa msamaha mwaka juzi na nilipewa maelekezo ya kumpa msamaha. Matali kuna kichwa. Unamfahamu? Ndio. Ni kweli nilisambaratisha mtandao wao uliokuwa unajihusisha na usafirishaji wa binadamu. Mlango wa chumba ukafunguliwa, kama ameingia mmoja kati ya walinzi wa rais ambaye alimjulisha kuwa Bernard amefika. Rais akaelekeza aingie ndani. Bernard akiwa na mkoba wake mweusi aliingia ndani akamsalimu rais, akamwelekeza aketi. Asante kwa kuja Ben. Samahani kwa kuvuruga ratiba zako. Usijali Mheshimiwa Rais. Sikuwa nimefika mbali nikamwambia dereva wangu turudi mara moja. Kuna tatizo gani nilishughulikie? Kabla sijakueleza tatizo kuna maneno nataka kukuambia. Alinyamaza kidogo alafu akaendelea. Ben, umekuwa ni kijana mwadilifu, unayefanya kazi zako kwa bidii na umekuwa tegemeo langu hapa. Kila mmoja hapa Ikulu anakubali kazi yako nzuri. Asante Mheshimiwa Rais. Ben, na swali nataka kukuuliza na ninakuomba unipe jibu la kweli, usisubutu kunidanganya hata kidogo. Ninawapenda watu wanaosema ukweli, sipendi watu wanaonidanganya. Nitakupenda zaidi kama utaniambia ukweli na nitakuchukia kama utanidanganya. Rais alimtazama Beni kwa makini, uso wake ulionyesha wasiwasi. Beni, nataka uniambie umewahi kufanya udukuzi katika simu yangu? Udukuzi? Alishangaa. Ndio. Umewahi kufanya udukuzi katika simu yangu? Hapana Mheshimiwa Rais. Narudia tena, nitachukia sana kama utanidanganya. Umewahi kufanya udukuzi katika simu yangu? Muhe, jibu ndio au hapana.
Hapana Mheshimiwa Rais. Mr. President, let me take it from here. Akimaanisha kwamba acha nichukue kutoka hapo bwana rais. Matayo alisema, go ahead. Akimwambia endelea. Ben, rais amekuuliza swali rahisi tu, je, umewahi kufanya udukuzi katika simu yake? Jibu lako ndilo litakaloamua hatima maisha yako. Kumbuka ni rais wa nchi, ana uwezo mkubwa sana wa kukufanya chochote kile. Tafakari kuhusu maisha yako alafu toa jibu. Hapana, sijawahi kufanya udukuzi huo wowote ule. Are you sure? Yaani nakuhakikishia brother, sijawahi kudukua simu ya rais. Sawa, naomba kompyuta yako. Huku akiwa katika hofu kubwa alitoa kompyuta katika mkoba wake na kumpatia Matayo, akaikunjua na kuiweka mezani, akaiwasha, akamtaka aweke neno la siri, akaweka. Matayo akachukua simu akampigia Robi. Hello Matayo, Robi, mbele yangu hapa kuna kompyuta ya Bernard, yule mdukuzi. Nataka unisaidie kuifahamu programu anayoitumia katika kunasa mawasiliano na rais. Mwambie rais anipigie simu, mara tu simu itakapokuwa imeanza kuita utasikia mlio katika kompyuta hiyo. Angalia katika taskbar utaona programu yenye rangi ifungue. Hiyo ndio ambayo inatumika kwa udukuzi. Asante Ruby. Matayo amekata simu akamgeukia rais. Mheshimiwa Rais, naomba utoke hapo nje, mpigie simu Ruby. Bila kupoteza muda rais alitoka akampigia simu Ruby. Mara tu simu ilipoanza kuita ukasikika mlio katika kompyuta ya Bernard. Matayo akafuata maelekezo aliyokuwa amepewa na Ruby, akafungua programu inayotumika kufuatilia mawasiliano ya rais. Sogea hapa. Matayo alimwambia Beni ambaye aliinuka akamsogelea Matayo. Ruby alipokea simu na mazungumzo yote ya rais na Ruby alisikika katika ile kompyuta. Rais alikata simu akarejea ndani. Tayari Mheshimiwa Rais, jibu limepatikana. Ghafla Beni alikurupuka akatoka mbio kuelekea mlangoni kama kima. Matayo akaluka meza akamvamia Beni kabla hajafikia mlango, lakini Matayo aliwahi kuudaka mkononi na kumchapa kofi zito lililompeleka sakafuni. Alimuinua akamtandika ngumi nyingine nzito shavuni alafu akamsukumia sofani. Alipotoa sofani mguu wa Matayo ulitua kifuani. Beni alitoa mguno wa maumivu. Matayo alitazama mezani akachukua kalamu alafu akamuinua Beni na kumkaba kabali akisogeza ncha ya kalamu karibu na jicho. Leo utaeleza kila kitu kuhusu hiki unachokifanya katika simu ya rais, ama sivyo nitakutoboa macho yako kwa kalamu sasa hivi na utakuwa kipofu, alisema Matayo huku akiwa anasogeza ncha ya kalamu karibu zaidi na jicho la Beni. Nitasema, nitaeleza kila kitu, naomba usinitoboe macho. Anza kusema ukweli. Nitasema ni kweli nimekuwa nafanya udukuzi katika simu ya rais, lakini nimetumwa kufanya hivyo. Matayo alimwachia na kumsukuma sofani. Nataka utuambie umeanza lini kufanya udukuzi huu na nani aliyekutuma? Rais akauliza. Nitasema kila kitu, lakini naombeni mnihakikishie usalama wangu kwa sababu wakijua nimewaambia wataniua. Usihofu kuhusu salama, ninakuhakikishia utakuwa salama, Rais Mulumba alisema. Haraka tuambie tulikutuma na kina nani. Ghafla mlango ulifunguliwa, mkono wa mtu uliokuwa umevaa glovu nyeusi ukiwa umeshika bastola iliyofungwa kiwambo cha sauti ikajitokeza. Matayo aliruka kama chula akamrukia rais akamwangushia chini akamkinga kwa juu. Kwa haraka aligeuza shingo akatizama mlangoni baada ya kusikia mlango ukiwa unafungwa. Beni alikuwa amelala sofani akivuja damu. Mr. President, are you okay? Matayo alimuuliza rais. I'm okay, Matayo. Mr. President, you are not okay. You are bleeding. No, no, Matayo. Wewe ndiye uliyejeruhiwa, sio mimi. Matayo alijitazama, kweli alikuwa anavuja damu. Mara alianza kuhisi anapoteza nguvu ya macho kuona, akamwangukia rais. I say, mambo yanazidi kuwa sio mambo ndani ya kazi ya ndani, inside job. Na hapa tupo msimu wa tatu msikilizaji, ilikuwa ni sehemu ya pili ambapo ni sehemu ya 22 katika mtiririko wetu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapo tulipofikia. Lakini mwisho wa sehemu hii ni mwanzo wa sehemu ya 23 ambayo ni sehemu ya tatu ya msimu huu wa tatu. Usikose kuwa nami hapo msikilizaji, ili tuweze kujua nini hasa kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, kazi ya ndani. Matayo ana hali gani mpaka anaamua kuishiwa nguvu na kupoteza fahamu? Sio kuamua, ila limemkuta jambo. Je, atafanikiwa kutoka salama ikiwa rais hapo Ikulu amezungukwa na watu ambao wako nyuma ya watu ambao wanamweka katika kiti hicho? Nini mwisho wa misheni hii ambayo Matayo Mulumba amejiingiza? Beni tayari yuko chara, amechapwa risasi na watu kutoka ndani ya Ikulu. Aisee, mbona mambo yanakuwa magumu? Ilikuwaje ikawaje? Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata kupitia WhatsApp nambari 0677062012 unaweza ukaipata sehemu inayofuata sasa hivi bila kusubiri. Tukutane hapo kwa burudani zaidi. Mpaka wakati huo, bye bye.